Brother mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja hadi kwenye ruti za Maan Production na picha ambayo ameandaliwa na Jackie Chan. Utakuja kumpata pia hapa basi Zing Sing Fong Kanga, Dung Kang Tanga, Meng Jung Kung, Tao Ding Ding Dung, Mao Jang Zhang, Zhang Zung Zhang Kang, Meng Dung Dung Karagasha. Ni watu kuchomoka kule upande wa China. Ni kama venye hapa basi ukienda kule upande wa Masaini unapata mtu anaitwa Paroshana. Asante sana. Hali kadhalika unapata Mayuro. Ni kwenye ruti hapa basi za mwanzo mwanzo wa sinema, ruti ni za Maan Production na endapo ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio huyu jamaa na aristari kwenye sinema, ukipenda basi jina lake ni Jack Chan, na ambapo aliweza kupigwa simu akafahamishwa na daktari, mtoto wako hapa basi bila shaka pale hali yake inaendelea hapa basi kuzorota. Tumekuwa tukijaribu sana, mwanzo alikuwa hapa basi bila shaka pale na New Kenya. Akafahamisha tumejaribu hapa basi kutumia mbinu zote ambazo tunaweza hapa basi nazo, hali kadhalika kabisa chochote ambacho tunaweza kufanya, lakini badala apone yeye anaendelea kugonjeka. Jackie Chan akaamua sasa moja kwa moja hapa basi bila shaka pale kuelekea hospitalini. Mwanzo amepata habari mtoto wake karibu kuikata roho sasa. Mtoto wake karibu kuikata roho, karibu kuidedi, karibu hapa basi bila shaka pale kuiaga dunia. Mtoto wake Jackie Chan sasa. Baka anapita sasa wrong side. Akimagine mtoto wake karibu hapa basi kuiaga dunia pale hospitalini. Mtoto wake sasa. Ai, jam, traffic. Atafanya nini na hapa basi anataka kuona mtoto wake kabla hajaikata roho. Jackie Chan. Aisha Wololo yaye. Na kwa hivyo Jackie Chan ilibidi aweze kupita hapa basi wrong side design kama hii, ili angalau akamuona mtoto wake mara ya mwisho. Mwanzo madaktari wamefahamisha hapa basi Jackie Chan kwamba na kweche mtoto wake ni kuikata na ikata roho sasa. Jackie Chan amefahamishwa mtoto wake ni kudedi na dedi, na kwa hivyo yeye hataki mtoto wake akufe kabla hajamuona. Sasa yeye anapita wrong side. Kwa nini apite wrong side? Kwa nini apite wrong side? Kwa nini ako na courage mpaka kupita wrong side? Kwani yeye ni nani? Na washanana tutakuja kujua. Hata hivyo alipigiwa simu hapa basi bila shaka para ukipenda na Siang Su. Siang Su hapa basi ni partner yake. Kumbe Jackie Chan ni mwanapolisi na sio mwanapolisi tu wa kawaida, ni mwanapolisi wa kikosi hapa basi cha Special Operation. Na aliweza kufahamishwa namna gani anahitajika kazini. Kwa nini? Kwa sababu Dr. James ambaye wamekuwa hapa basi bila shaka para akimweka ulinzi, tayari magaidi wamejua pahali alipo. Dr. James ni mtu aliyeweza kutumia hapa basi biochemicals akatengeneza hapa basi bila shaka pale moyo na chemical ambazo zinaweza hapa basi ziko na zile nuke. Aliweza kutengeneza hapa basi moyo, kuna maana hapa basi that is a plastic heart yenye inaweza kutumia hapa basi bila shaka pale bioradiation nukes. Ololo yaye ndio hiyo sasa. Washanala ametengeneza moyo wa plastic na kisha hapa basi bila shaka pale sasa hii tunaelezewa Dr. Hapa basi Dr. James ni nani, na kisha akajidunga hapa basi ile ule ujuzi akajidunga ndani ya mwili wake na kisha akabeba ule mwili, yani kwa hivyo kumaanisha hapa basi ile chemical ameiweka ndani ya mwili wake. Papo hapo Jackie Chan akapigwa simu hapa basi na mdozi wake, akafahamishwa, sikiza, wewe ndiye mtu ambaye hapa basi tunaamini mkuwa na kile kikosi chako. Sitaki kujua ni nini ambacho unafanya, lakini nataka uungane na kikosi cha akina Su na muweze kusafirisha hapa basi Dr. James hadi kwa kamp la wanajeshi. Mwanzo huyo mtu ako na ujuzi ambao serikali inaweza taka kutumia. Mtoto wake ni kukufa na kufa. Jack Chan amefika hospitalini, lakini orders from above zinasema lazima aende kazini. Hii ndio tofauti ya raia na askari. Mtoto wake ako hapa ni kukufa na kufa, but only because he is a soldier lazima aende kazini. Operation kumchomoa Dr. James kutoka pale ambapo alipo, kumpeleka moja kwa moja hadi kwenye kamp lililo karibu la wanajeshi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema na zaidi ukipenda hapa basi kwenye ruti za introduction. Title la sinema ikiwa ni The Bleeding Steel. Bere, bere. Unasikia hapa basi sasa Dr. James ameweza kutengeneza hapa basi moyo. Yeye ameweza kutumia moyo ambao unaweza tumiwa na binadamu. Na ndio huyo. Na ile formula ya kila kitu ambacho ameweza kutengeneza na ujuzi wake akajidunga ndani ya mwili wake. Na sasa Jack Chan amefika. Kwa nini kile Jack Chan wafike? Huyu mtu ako na ujuzi ambao unaweza hitajika kote ulimwenguni. Mwanzo that is a plastic heart. Moyo wa plastic ameweza kutengeneza. Na chemicals zingine ambazo ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Na sasa alikuwa anawekewa ulinzi Na wanapolisi, but magaidi wamejua pahali alipo, na ndio sababu nasikia lazima aweze kusafirishwa apelekwe hadi kwa kampa la wanajeshi. Madaktari wakampigia Jackie Chan, mtoto wako ni kukufa na kufa. Ingawaje mtoto wake ni kukufa na kufa, lakini orders from above zinasema lazima Jackie Chan akuje kumsafirisha Dr. James kuchomoka ara zenye wizi na kumpeleka hadi kwa kamp la wanajeshi lililo karibu. Kikosi hapa basi bila shaka pale cha wanapolisi wa Special Ops, hawa wanakuwa wamechomoka kwenye military bases. Hapa basi ukisikia ni special operations, Richard anakuwa na wanapolisi wamechomoka kwenye military basement. Alright, kumsafirisha hapa basi bila shaka pale ukipenda huyo Dr. James. Sasa Dr. James aweza kusafirishwa na kikosi hichi, unasikia hapa basi na kikosi cha Special Operations kikiongozwa hapa basi na Jackie Chan wakiwa na Madam Xiao Su barabara ololo yaye. Kwa sasa ni kutambaa polepole hapa basi, wakuwa wamechukua maposition sara kama hiyo. Mwanzo inasemekana kikosi fulani cha kimagaidi kimeshajua pale ambapo Dr. James alipo, na ni kazi ya wanapolisi kuhakikisha wamemchukua hapa basi bila shaka pale Dr. James na kumpeleka kwa kamp la wanajeshi ambalo liko karibu. Alright. Dinga za wanaswata Special Weapons and Tactics. Hawa ni wanapolisi ambao wanakuwa wamesukumiwa mafunzo hapa basi ya kipolisi na kijeshi. Wanaswata wanajulikana kama vile SWAT ama ukipenda zaidi Special Weapons and Tactics. They are paramilitary police. Rrrr. Dinga liko hapo ara hizo. Trust me. Jackie Chan akamwambia mzee, niamini nitaweza kusafirisha na nikuweka kwa amani. Sasa wamweke kwa dinga ambalo hapa basi liko amani. Lakini kidogo kufika kwa lile dinga likalipuliwa. Hiyo iko na dalili na iko na maana. Kikosi tayari bishi cha kimagaidi manze kimedunda. Makosa. Na kisha hapa basi kikosi ambacho kimekuingilia cha kimagaidi kiko na ujuzi wa hali ya juu zaidi, wanatumia masilaha ambazo ni deadly zaidi, wako na mabulletproof mizinga, yani ukipenda mabunduki zenye wanatumia hapa basi ni hatari kubwa, na wao wenyewe wamevalia hapa basi bulletproof zingine ambazo hapa basi ni high tech. Makosa, wamevalia bulletproof ambazo ni high tech. Makosa. Wololo yai, kuna nini? Cheki vinye ambavyo wamekuvalia hapa basi, zile mavazi zao ni bulletproof, bulletproof suit. Hakuna pale ambapo unaweza ukapiga risasi. Wanataka huyo mzee. Kisha sasa jangili kwa jina la Andrew the Killer. Makosa. Andrew the Killer ndiye huyo. Andrew the Killer washalala ulolo yai. Andrew the Killer na kikosi cha kimagaidi bishi hapa, dogo brother, wapenzi watazamaji, ni kunoma sasa kukaa na mfyatulio na mkali zaidi wa marisasi. Lakini sasa ajabu ni kuwa hapa basi bila shaka para kikosi ambacho kimekuingilia cha kimagaidi hapa basi kimekuvalia bulletproof suit yenye hapa basi bila shaka pana marisasi yaweza kapenya kwa vyovyote vile, marisasi yaweza kapenya kwa vyovyote vile. Wanapeleka kikosi cha special operations, hali kadhalika bisho kwa wameungana na kikosi cha wanaswata, wanapelekwa mbio mbio. Kisha na maana hawa wasii wamekuvalia suti zingine ambazo ni dangerous, wamekuvalia suti zingine ambazo ni hatari kubwa. Udolo yaye linge na ripuliwa diseni kama hiyo alala yaye ashalala. Cheki sasa mfyatuliwa marasasi ina wao wamevalia bulletproof. Na sasa cheki huyu ni Kemoda sasa. Unaona mpaka anafungua sura yake design kama hiyo na marasasi zipenyi. Huyo Andre sasa na kikosi chake kimevalia bulletproof suit zingine ambazo ni dangerous. Pigwa risasi. Makosa. Cheki venye wanapolisi hapa basi wa special operations wanafanyiwa. Na lazima waweze kumprotect Dr. James. Ana risasi kwa mwili wake Jackie Chan lazini, lakini hawezi akamwachana na Dr. James. Wololo yaye. Chukua Dr. James. Tumchomoyana zenye wizi manze, chomoka hapa basi, wacha mimi nikabidhiane na wao. Sasa mpaka wanapolisi wakaanza hapa basi kujitoa mhanga. Mwanzo these people are not dying. Hawa magaidi hawakufi nani? Hawa magaidi hawakufi. Cheki, jaribu kuwapiga marasasi. Ai, Jackie Chan, saidia mwenzake hapa basi kumchomoa design kama hiyo. Mwanzo amini usiamini, wanapolisi walianza kujitoa uhai. Mwanzo they are the special operation police officers. They should not lose. They should not lose. Wododo yaye. Na hapa they are losing. Cheki venye ambavyo wanafanyiwa na Andrew. Andrew yule jangili shasha. Wanapolisi. Leteni usaidizi. Leta usaidizi. Salala. Jackie Chan akatime huyu jaribu kupiga marisasi hawa watu. Weak point zao ziko wapi? Jackie Chan jaribu kutafuta weak point za hawa watu, mwanzo wameharibika zaidi. Tumia sasa mpaka mahadi grenade. Jackie Chan tumia mahadi grenade, hawa watu hawakufi. Wamevalia bulletproof suit zingine ambazo ni dendri. Hey. Zing Xiao Su ama ukipenda hapa basi Susan. Cheki venye hapa basi bila shaka paro wanafanyiwa. Xiaosu hapa basi wanafanyiwa unyama zaidi na hichi kikosi sasa bila shaka paro kupenda cha kimagaidi. Wamevalia ma bulletproof suit kutoka kichwa. Sasa Jackie Chan anashindwa hawa watu tunawafanya namna gani? Weak point iko wapi? Akaanza kutumia bunduki zao. Ashalala. Wana polisi wengine na wao wanajitolea mhanga, wanalipuka na wao. Ashalala. Makusha. Puka na huyo. Kujitoa mhanga. No. Ai, sanana. Wana polisi wanajitolea hapa basi, wanajitolea kukufa. Wanalipuka na wao. Jackie Chan. Ai, baba watu nakufa namna. Don't do this. Pigwa risasi. Anaambia wana polisi wacheni kujitoa mhanga. Lakini wana special operations wanashindwa tutafanya namna gani? These people are not dying. Pengine tulipuke na wao tukufe pamoja. Jackie Chan akapatwa. Hii ni kumaanisha sasa jangili atapata nafasi mzuri sana ya kuja kumkamata na kumpata huyu hapa basi Dr. James. Na Dr. James kupatikana ni hatari sana hapa basi bila shaka pana mwanzo ujuzi alionao ukianguka mikononi mwa magaidi basi itakuwa noma sana. Ra! Wana special ops pigo marasasi. Cheki jangili. Andrew. Yeye ni bulletproof. Yeye mwenyewe wacha tukuvaa suit ya bulletproof. Yeye mwenyewe ni bulletproof. Maskini manzi wetu. Manzi wetu. Xiaosu. Xiaosu. Ololo yaye. Dr. James na yeye ndiye huyo. Hataki manzi wetu. Asante sana. Xiaosu. Xiaosu huyu manzi sasa. Akachukua hapa basi ile plastic hata. Patwa moja manzi. Wekwa kando. Huku Dr. James anamwambia Andrew, you are a devil. Wewe ni shetani, wewe sio binadamu. Special Ops, Special Operations Officers wote wako chini. Wow. They met the match of their life. Jack Chan ingawaje ameumia kaanza kusikia kwa umbali. Dr. James anahitaji usaidizi. Nakumbuka Dr. James was the mission and the mission is the king. Ukiwa kwenye operation kama hii hapa basi lazima ujue mission is the king. Give me the plastic hat. Nipatie ujuzi wako wote. Ulinitumia. Kumbe huyu Andrew alikuwaga binadamu wa kawaida. Jackie Chan alikuja kapita na yule Andrew. Huyu Andrew alikuwa binadamu wa kawaida, akatumiwa kama hapa basi test object. Akagongeshwa kwa tank design kama hiyo. Alikuwa binadamu wa kawaida, lakini ndiyo hii formula yake Dr. James iweze kujulikana inaweza fanya kazi, alimtumia Andrew kama test object. Kwa hivyo ni mtu ambaye ametengeneza na makemiko mingi zaidi. Baada ya kugongwa na gari aliamuka, unasemaga kimoda, akasukuma gari. Jack Chan akaweka gari gia namba 5, lakini hapa basi bila shaka pale Andrew anaisukuma, cheki, anaisukuma design kama hiyo, ako na nguvu. Just imagine ako na nguvu design kama hiyo. Jack Chan akacheki akaona hapana, wacha we mtu kama wewe Andrew, hata saitani anasikiaga moto anatoroka. Na juu hapa kuna pipa, hapa kuna pipa ya mafuta ya taa. Wacha nione hapa basi kama huwezi kuteketea. Wewe tiga itherũ rĩa mwaki, ona ngoma nĩetigĩrĩte mwaki. Lakini Jack Chan alidai to hell. Hata kama mama nitakufia hapa nikufia hapa, lakini mtu kitu kama wewe haifai kuexist. Rrr, piga mafuta ya taa risasi, cheki. Rrr, tank puka pupa. Walala yai. Karpuka vibaya sana. Hata Jackie Chan dinga lake likafanyishwa zima sote design kama hiyo. Rushwa mbali mbaya makosa. Ashalala. We. Noma sana. Kisha madaktari sasa wakaanza kumpigia Jackie Chan wakimwambia mtoto wake ni kukufa na kufa. Wololo yaye. Jack Chan ako hali mahututi, anakumbuka tu stori za mtoto wake, na kisha simu yake hapa basi inapigwa, na imagine aliwacha kwenda hospitalini aingie kwenye hii operation, na operation hapa basi ingawaje ameng'ang'ana kabisa, lakini watu wengi sana wamekufa. Kwa akili zake tu anakumbuka story kuhusu mtoto wake kwa jina la Sisi.
Anakumbuka tu story kuhusu mtoto wake kwa jina la Sisi, jamaa wetu Jackie Chan, na yuko hali mahututi sasa hapa basi, ana risasi kama tatu kwa mwili. Woi na hospitalini, madaktari walideclare huyu mtoi ni kuisha maneno. Madaktari walideclare huyu mtoto amekufa. Jack Chan na yeye hapa basi akazirai sare kama hiyo, huku anapigiwa simu na madaktari. Naona alikuwa na dori ya kwenda kumwona mtoto wake. Madaktari wanampigia simu wamfahamisha hapa basi mtoto wake amekufa. Madaktari wanampigia simu wamfahamisha mtoto wake amekufa, lakini mwenye alichukua simu hapa basi ni Dr. James. Dr. James akaambia madaktari, huyo mtoto asikufe, ninakuja. Introduction mwisho mwisho. Alright. Asante sana. Maridadi huku hapa basi bila shaka pale executive producer akiwa ni Kanto Singh, naye Ming Tang Tong Chong Chang akawa hapa basi bila shaka pale assistant director, huku naye Zing Zumbang akawa producer, huku Ming Tang Chung akawa hapa basi bila shaka pale producer kamili wa Haro Cinema, Paul Charge akawa hapa basi assistant co-editor, huku Jing Pong Chung pia aliweza kuhusika, Shada Ramamin, Dung Tang Bing, Murtadut aliweza kuhusika hapa basi bila shaka pale Muriagi, Muli Angei aliweza kuhusika hapa basi kuhusika, Gim Anen, Ogion Gim Nin Mol Wall, wote walihusika basi kukuandalia kwenye sinema mpaka Gadha Nding, Akatutong, Agadhu Yang, wote ni watu waliweza kuhusika hapa basi Geshi Kong, Dhoforiang waliweza kuhusika hapa basi kwenye sinema hadi yule Mata Momong. Jackie Chan pia akawa hapa basi ni star kwenye sinema kuona sholo ni kwenye ruti za mwisho mwisho wa introduction. Hali kadhalika basi Dandong Chong, Mai Mahyong, Oshor Munghyong, wote walihusika kukuandalia mpaka Ongeria Mboshong wa Dhul. Hawa walihusika kukuandalia kwenye sinema Ngima Hyong, Nivi Nanja, Ndoko halikadhalika hapa basi na Mboga wote walihusika ikiwemo Leon Zanga kuwa mwandishi na director wa Horror Cinema kutunisha mwanzo na mwisho wa ma-introduction. Sasa asante sana.
Latest.
Baada ya miaka 13, ndugu brother wapenzi watazamaji, baada ya miaka 13, nataka ushike na uelewe vizuri zaidi, ni baada ya miaka 13 sasa
She is a mission herself. Her blood contains all the memories. One day she will find her memories back again. Wow!
kwa runinga fulani ilianza kusemekana hapa basi bila shaka pale kuna mtu anajulikana kama vile hapa basi Rick Rogers.
No.
Ako na habari moto moto sana, na kati ya zile habari ni kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale kikosi fulani cha wanajeshi kinaweza tengeneza moyo na ambao unaweza tumiwa hapa basi kuregesha watu uhai, watu walioweza kuiaga dunia. Na kwa hivyo kama ilivyo kawaida hapa basi bila shaka pale wanahabari wao hupenda sana story kama hizi, na kwa hivyo alikuja kufanyiwa nini? Alikuja kufanyiwa interview hapa basi kwa TV moja, mzee fulani ambaye anajulikana kama vile Rick Rogers, yeye ni mwandishi wa vitabu. Baada ya kufanywa interview, demand yake ikaenda juu sana. Kwa hivyo mademu akawa anampigia simu anamwambia, tuliona wewe unajua mambo mingi, ulikuwa kwa TV, so tunataka kuja utugus ulul. Asante sana. Na hapo ndipo kuliweza kuchomoka manzi fulani na akampatia date. Na basi mzee, kulingana basi na venye ambavyo ameweza kupata sifa sasa, yeye ni mtu ambaye anatambulika zaidi. Aliweza kukubali na akadai basi bila shaka pale yule manzi aweze kuruhusiwa yule hapa basi bila shaka pale Rick Rogers. Kuna kamanzi kanataka kuja hapa basi kumsukumia maneno za Ashanara, na Rick Rogers sasa kuna ulinzi, amekuwa security. Asante sana. Kamanzi kalikuja akadai mimi niko na date. Hey. Siwawa, angalia kama ako na bomb. Ai, kwanza akiona nyonyoa na zubaa. Asante sana. Maridadi kuja haya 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 haya. Kaudhi ugo huti doe. Angalia manyungurus. Asante sana Masaidongi maridadi. We, hapana nguza nyonyo. Munene kuigua wega mani. We bodyguard. Huh? Dozi ameenda kusikia vizuri. Manza kombaka na pass. Wewe. Akawacha mabodyguard na kisha hatimaye hapa basi kuelekea muro upande wa ndani. Lakini wakati huo huo pale pale kwake yule mzee hapa basi bila shaka pale kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kinakuingilia. Mzee na yeye. Ewe. Kiwe. Serikali ilisema watu wapande miti. Uka na watho wa thirikari. Thirikari iraugire andu mahande miti kuria mutitu. Tũngĩkiuga atĩ ũngĩ rĩu.
Sisi tutasema namna gani? Serikali imesema watu wapande miti. Akaambiwa kabla hujaanza kupanda miti, nataka ukunywe kawaini. Akakunywa waini. Kunywa waini hii ni fertilizer ya uweze kupanda miti vizuri. Alright. Kumbe amepewa sumu. Na sio sumu ya kumuua, sumu ya alale. Why? Na unaona hapa basi kuna kikosi cha kimagaidi kinakuingilia. Mudhe. Ai. Na ndio wanaume nawaambiaga hii tamaa mnakuaga nayo hii. Hii tamaa. Jose wa Thuku. Hii tamaa mnakuaga nayo tamaa hivi hivi unakuwa na tamaa ovyo ovyo. Mudhe alidoze. Ni kweli hii tamaa wanaume wanakuaga nao sio mzuri. Hata kuna mtu mwingine tu unajua anakuwa na tamaa kwa huyu Mudhoko wa Gikuyu TV. Tamaa tamaa hivi. Mwanzo sasa huyu hakuwa demu, huyu ni mwanaume. Ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na wakati wa huo, hiyo hiyo basement ukaingia kikosi cha majangili ambao ni hatari kubwa sasa. Majangili wake hapa basi bila shaka pale Andrew waliweza kukuingilia. Kisha naye huyu jamaa nilikuwa mjini mwanaume sio demu. Huyu ni jamaa kwa jina la Risen. Risen. Na kisha hapa basi cheki sasa kikosi cha kimagaidi ambacho kimeweza kukuingilia sasa. Wololo yaji na wako na masilaha zingine dangerous zaidi. Wanataka nini? Wanataka yule mudhe. Wanataka yule mudhe. Wanataka yule mudhe hawa majangili. Naye Risen alichukua hapa, alikuingilia kwa kompyuta akakopi document zote ambazo huyu mudhe ako nazo. Anataka kujua story kuhusu hapa basi kila kitu ambacho huyu Rick Rogers alikuwa anajua. Majangili nao wamesha kuingilia. Copy faster faster. Copy faster faster. Majangili tayari wamesha kuingilia kura upande wa ndani. Sababu yenye imefanya mudhe afuatwe story kama hiyo ni juu alisema anajua story kuhusu the breeding steel. Breeding steel ni ile hali hapa basi ya kuwa na ule moyo wa kutengenezwa na mikono ya binadamu. Mudhe ndio huyo alidungwa dawa ikaisha. Woi, ndigirenge igua wega rutaigua ruo.
Shut up! Where did you get the information?
Where did you get the information about the breeding steel?
Information.
Where did you get the information? Ni ũhoro ũcio na ndiũĩ wega nĩ kũigua na andũ. Akaamua kuwekwa hapa basi chuma kwa kichwa, kuonekana kama anaongea ukweli. Kuchunguzwa ni kweli hajui chochote. Ni ile watu wanasikiaga watu wakisema kitu wanaanza kuisema. Alright, wakaingia kwa safe. Wakati huo huo huyu Manza Kasens hapa kuna mtu amejificha. Lakini right on time Jackie Chan akakuingilia pia yeye anataka kujua huyo mzee ametoa wapi information. Mwanzo those are government's classified information. Udodo yaye. Rrrr, jikinge na kidore, baki kabakia kidole cha kati. Rrrr, ikabakia kidole cha kati. Eh? Kumbe mwenye alikuwa hapa sio dem, hawa ni wakati wanajua. Rrrr, Jackie Chan kabidhiana sasa na yule manzo wa kijangili. Jackie, huyu ni Jackie Chan sasa. He's a government special agent, secret agent ukipenda. Barabara. Asante sana Jackie Chan sasa. Kabidhiana na yule manzo wa kigaidi. Jackie Chan kabidhiana na yule manzo wa kigaidi. Kamweka kando. Kuja hapa mzee, mzee aliamuka. Where did you get the information? Story kuhusu breeding steel ulitoa wapi?
With everything you
Akadai kila kitu chenye ninajua kiko hapa basi kwa hiyo nini? Kwa hiyo bidhaa. Mzee akakatwa na manzi.
You shit.
Hiyo sheta. Jackie Chan kabidhiana na yule manze sasa tena. Kabidhiana na yule manze sasa tena. Ashalala. Ulolo yaye. Why? Hapa ni kitanzi sasa, tazama. Rrrr, Jackie Chan akaweka virus kwa ile kwanza, ameweka kombora kwa ile hapa basi bila shaka pale laptop, kisha rrrr, kakalipuka. Asante sana. Ni kuhakikisha hawa magaidi hawatapata information zozote kuhusu the breeding steel. Kwa nini? Na kisha Jackie Chan akachomoka. Kwa hivyo Jackie Chan alikuwa anataka tu kuharibu zile information. Jackie Chan. Wakati huo huo kikosi cha SWAT kikatumwa. Kwa hivyo ikabidi majangili waweze kuhepa. Wakati walisikia hapa basi SWAT imetumwa, ilibidi waweze kuhepa. Wakati walisikia SWAT imetumwa, wakahepa. Why? Kisha sasa Rinsen ako hapa, ndiye huyo, naye aliweza kukopi stori zote zenye hapa basi bila shaka pale Rick Rogers alikuwa anajua, na ni story kuhusu the breeding steel. Okay. Wow. Kisha akachukua hapa basi ile RAM na akaamua kuhepa. Rrrr, faster faster hapa basi kijana kwa jina la Risena aliamua kuhepa. Alikuwa amejifanya manzi lakini ni mwanaume huyu. Chungeni sana wanaume. Chungeni sana wanaume isi. Ashalala. Ulolo yaye. Aha, Maridadi, pozi kabisa. Jackie Chan. Jackie Chan hataki stori zozote kuhusu the bleeding steel ziweze kujulikana. Ndiye huyo Jackie Chan. Ni kazi yake kuhakikisha hapa basi hakuna mtu yoyote ataweza kujua story kuhusu the bleeding steel. Mwanzo nasikia bleeding steel ni staili ya kutumia hapa basi moyo bandia na kufanya mwili wako uwe na extraordinary mahinya, kitu na jambo ambalo linaweza likafufua mtu. Ala, kwani kuliendaje? Mtazamaji, kumbuka tulipata hapa basi miaka 13 iliweza kupita. Jack Chan tulipata hapa basi akiwa hali mahututi, hali kadhalika basi tukapata mtoto wake amekufa na kadhalika. Lakini sasa ripoti ndizo hizo. Kwa wanapolisi walisema hapa basi kuaminika kuna mtu ambaye anatafutwa ambaye alikuingilia kwenye basement zake Rick Rogers akiwa amevalia kama mwanamke. Kulingana na habari za kuaminika, inasemekana huyu mtu ndiye aliweza kumuua Rick Rogers. Sasa hiyo ni habari ya wanapolisi. Hata huyo mtu ndiye aliweza kumuua Rick Rogers. Na huyo mtu ni nani? Ndiye huyu Risena. Risena mwenyewe ndiye huyu hapa basi bila shaka pale sasa yeye alianza kuchunguza story, kila kitu chenye ambacho hapa basi bila shaka pale Rick Rogers alikuwa anajua kuhusu Bleeding Steel, alianza kuchunguza. Cheko maneno. Na haka kamudhe upande wa kompyuta. Unasemaga fita mokolino unakosea. Haka kamudhea upande basi wa kutumia ujuzi ukuwa broga na kadhalika mambo da assembly aina hizo mambo ya IT. Haka sasa ni moto wa kuotea mbali, dogo brother mpenzi mtazamaji. Haka ni moto wa kuotea mbali.
We were attacked by a masked man over his apartment.
Mwenye alikuwa ametumana ni Andrew. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hata baada ya kulipuliwa hakukufa. Andrew. Andrew ndiyo huyo. Na mtazamaji, hapa basi Andrew alipatiwa hapa basi video ambayo inaonyesha kila kitu chenye kili happen ama chenye kilitendeka kwenye basement zake Rick Rogers. Akapatiwa video anajionea kila kitu. Na ukumbuke hapa basi Andrew alilipuliwa na moto na bado hakukufa. Mtazamaji, nimeshakufahamisha kwamba na kwa eti kwanza Andrew vile vile aliweza kujua hapa basi Jack Chan aliweza kuwavamia. Andrew sasa alijua huyu ni Jackie Chan. Na Andrew nishakufahamisha kwamba na kweti alitumiwa na Dr. James akiwa kama test object ili Dr. James aweze kufaulu kujua moyo bandia unaweza fanya kazi, damu bandia inaweza fanya kazi, unaweza wekwa mabiochemicals kwa mwili wako na uexist na uishi. Ili Dr. James aweze kujua hayo yote, alitumia mwili wake Andrew. Kwa hivyo Andrew is not a normal human being. Ndio unaona analipuliwa hakufi, anapigwa risasi hapigiki. He was a lab object. He was a lab object. Na sasa ili aweze kuishi maisha ya kawaida na aweze kuwa na nguvu, anahitaji kujua pale ambapo Dr. James aliweka ile breeding steel, ikuwa yote damu na ule moyo. Kumbe hawa nao walituma kuja kutafuta hapa basi bila shaka pale Risen. Mwanzo wao wanaamini ati Risen ndiye aliweza kuwa hapa basi ndiye wanaamini Risen aliweza kupata information zote zake Rick Rogers, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale wanatafuta nani? Wanatafuta Risen. Lakini Risen ni mjanja, anajifanya ako huku, kumbe ako kule, yani ako hapa kule. Utakula pizza? Ndiyo, haina noma. Wao kufika hapa, badala wapate zile information walikuwa wamepata zake Risen, badala wafike huko wampate, walipata ni kamera ndio imewekwa huko. Iko na maana hapa basi Risen ni mjanja. Ni mjanja na anajua watu wataweza kumtafuta. Kwa hivyo aliwacha hapa mpaka amewanjua akamwambia, "Hello, I can see you." Yani anadanganyana kwake ni hapa, kumbe kwake ni kule. Cheko maneno sasa. Anadanganyana kwake ni hapa, kumbe kwake ni kule. Huku anajisukumia kapiza design kama hiyo. Walimtafuta majangili wake hapa basi bila shaka pale Andrew walimtafuta kijana wetu Risen, walakini hapa basi hawakumpata. Alala, ashalala. Lakini Risen anachunguza story kuhusu hapa basi the bleeding steel. Anachunguza story kuhusu bleeding steel iliwekwa wapi? Yani bleeding steel ni ile ule moyo pamoja na formula yote ya zile mabayo radio chemicals. Hiyo ni mambo mtazamaji uweze ukaelewa kama wewe Kama wewe sio kemoda. Sasa hiyo ikuwa yote inaitwa breeding steel, inaweza fanya mtu akuwe na nguvu sana. Inaweza fanya mtu amekufa afufuke. Unaweza ishi. Unaweza ishi uko na moyo lakini hauna uhai, lakini unaishi. Nikifafanua bleeding steel inafanya uishi na moyo wako lichaenda, lakini wewe unaishi. Alright. Ni chemical ambayo ni hatari kubwa. Hebu tukuje kupata sasa manzi fulani kwa jina la Nancy. Nancy ndiye huyo. Na baada ya kufanya uchunguzi, Risen alianza kumchunguza Nancy. Cheko maneno. Manzi fulani kwa jina la Nancy, sasa Nancy ndiye huyo.
Spaghetti.
Yes, please.
Red sauce?
Haya, kumbe Jack Chan akifanya undercover anakujaga hapa basi bila shaka pale unacheki mpaka Jack Chan anamchunguza Nancy.
Right?
Kwa hivyo ni kumaanisha Jack Chan ako undercover. Sasa akiwa undercover anajifanya sasa ati yeye ni kaparo.
Maka igokore goko na tũraruga gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ gĩkagaruka gĩgatuĩka mũcere.
Haya, anajifanya kaparo. Alright. Naye Riseni unaona anasoma gazeti kiwa upside down. Mwanzo anachunguza huyu manzi. Kulingana na zile information alipata kutoka kwake Rick Rogers, hapa basi zilimuelekeza kumchunguza huyu manzi kwa jina la Nancy. Nancy naye akachokozwa. Unaona Jack Chan ako hapa.
I speak English. That's a good one.
Walimchokoza kisha akachukua gikorora akaweka kwa chakula. Gikorora hii. Ushagongwa mapua ikapasuka. Ikaanza. Alafu siku hizi watu wameharibika mtazamaji. Watu wakiona kitu kama hii badala waamue wakaanza kuchukua video za kuweka kwa Instagram. Ah, itauza vizuri Instagram. Ni poa sana hii ya YouTube. Watu wanashangilia. Watu wanashangilia wakichukua video. Siku hizi watu wameharibiwa. Jack Chan akaamua kuruka. We, pita kwa mlango. Oh, sorry. Muthuri ucio na niguo mukururi. Kawe kama nduru. Jack Chan akaingilia. Cheki maneno. Sasa anawaamua na anajifanya hataki kunini. Kisha Risen na yeye akakuja hapa basi vile vile. Risen akakuingilia hara zenye wizi. Jack Chan amekuja kusaidia. Wacheni kupigana. Wacheni kupigana. Okay, wacheni kupigana ni la ndaiga mutiga kurwa nasema muache pigano. Wakaona polisi. Mbona mnapigana? Nancy amekasirika sana. Sasa naye ndio huyo akachukua vitu zake. Risen. Mwanza akachukua kitu kwa ameenda. Kumbuka amekasirika. Na hapa ni college. Rafiki kidonda kikapona makosa. Unaona? Kidonda ambacho hapa basi amegwaruzwa Nancy kilipona mara moja pap. Unaona? Kidonda kimepona. Jack Chan akamcheki Risen, Risen akamcheki Jack Chan. Risen akamjua Jackie Chan, Jack Chan hakumjua Risen. Alright. Lakini inakuwa wakati manzi wetu akilala anaota ndoto kama hizo. Ululu yaye anaotaga ndoto kama hizo. Cheki. Hizo ni ndoto ambazo anaotaga. Anaotaga ndoto kama hizo. Na kwa sababu ya kuwa akiota ndoto kama hizo, huyu hapa basi bila shaka pale manzi wetu amekuwa akipelekwa kwa daktari wa kienyeji ambaye ni mtu samburi ya muganga. Nancy amekuwa akipelekwa hapa basi bila shaka pale kwa witch, ili witch ajaribu kumwambia ni nini hicho ambacho kiko ndani yake. Mwanzo anaotaga na kisaitani, anaota na gunyere mara, anaota sijui kama mtazamaji unajua gunyere mara. Unajua mtazamaji, kama hujui gunyere mara unipigie simu. Sasa nitakwambia gunyere mara ni nini. Ni kitu kingine ni lazima nikuabirie kwa masikio. Gunyere mara lazima uabiriwe kwa masikio. Sasa manzi anaotaga na gunyere mara, baada wakati mwingine badala ya kuota na gunyere mara anaota na susu wa joka. Wakati mwingine anaota na muka wako weru. Mpaka sasa yule mtu anakaa naye anamwambia hapana, unafanya nikonde. Juu kila usiku unaamuka nini? Ai, mambo hii inani shida. Na kwa hivyo manzi amekuwa akienda kwa mganga ili mganga ajaribu kumwambia ni nini kinafanya aote na agunyere mara. Alright. Na kwa hivyo mganga kama kawaida ya waganga wanakaa pahali fani fani wakuwa wamejificha ili mashetani ziweze kutembea.
Kumbuka shetani atakagi pahali kuna mwangaza mwangaza. Alright. Kwa manza alikuja kapita rais pale ambapo kuna mamolio molio. Hey, ni aje? Yo yo you got. You got okay go go. Yeah, oh my God. Wanabaka wanamuimbia tu wimbo. Lakini manze, na unaona hapa basi nipo mamolio molio wanakaaga mpaka waraguzu madawa za kulevya. Ma bad boys. Ma bad boys, yani watu ngori. Mamolio ngori. Kama huyu ametoka kukamuliwa makagari ili watoto wakauzwe sonorua. Yani watu wanafanyaga vitu fani fani, wanakuaga ara zenye hizi. Na ruti kando hapo ndipo sasa mganga anakuaga. Juu manza naamini huu ugunyere mara wenye uko ndani yake huenda ni pepo. Sasa zinafaa kufukuzwa. Zinafaa kufukuzwa. Na ndio sababu hapa sasa anakuja kwa mganga ati ili mganga atoe ile daimono iko ndani yake, ili ile daimoni iende, manza bakia kuwa kawaida. Naye mganga ndiye huyu. Hakarabata baroko saka paradisancho ogeonage maneno moro kichwa bila mwili baragosoro baragosoro. Sasa ni uganga hapa. Njere no etwike he agaragacoro gorororo kanyo kanota kanya kegui no ta mburi mboga no ta thibina njugora nyo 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 hey mundu no ta ũrĩa ũngĩ garanyo. Ni mganga sasa, hayo ni maneno ya mganga. Akakuja akamwambia, nimekuwa nikipata hii ndoto ya gunyere mara inanisumbua sana. Yo kila siku gunyere mara, kila siku gunyere mara. Na mganga ako na gatumani kake kako hapa kando. Salitu akaambiwa sasa kaa hapa tujaribu kuitoa. Tujaribu kutoa kitu ambayo inakusumbua. Na akaambiwa sasa uconcentrate hapa, hapa tunatakaga akili ziweze kudoze ili tuweze kufukuza chenye kiko ndani yako. Alright. Asante sana. Na kama ni vivyo manza akaambiwa sasa wewe relax. Wacha tujaribu kuona ni nini hicho ambacho kiko ndani yako. Sasa akakuja. Menyonyo kanya. Menyonyo kanya. Oh, mukanya wa ngoko rotwika ũthuri. Mukanya wa ngoko rotwika ũthuri. Mayuro, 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 mayuro nano. Sasa wakati anafanya mambo kama hizo, mwanzo kuna vitu alianza kukumbuka. Na ukicheki utaona anakumbuka hapa basi mtu kama vile Sabra Shaka Paroko na Dr. James. Anakumbuka Dr. James stara kama hiyo. Ulolo yaye. Jagathi rotwika mbea. Manze kaanza kuona mambo kama hayo. Anaanza kuona mambo kama hayo. Ulolo yaye. Manze anaona mambo kama hayo. Ni kumaanisha kwa akili zake kuna memory za hapa basi bila shaka pale za mtu mwingine. Mganga naye akamwambia amuka. We, ogero ndo wako. Lakini manze kuna mambo ambazo anaona. Kuna mambo ambazo anaona, manze anaona stara kama hiyo. Ulolo yaye. Washa na unaona mpaka anaona Andrew. Anaona mpaka Andrew. Ulolo yaye. Anaona mpaka Andrew. Ashanada. Anaona Andrew akiua watu. Mashalala. Manze akaamuka akuwa ameshtuka. Na hapo ndipo alimwambia hata pale mimi ni mganga, hii uganga imenishinda. Kwa sababu ni kama ndani yako kuna uhai wa mtu mwingine. It's kinda kuna uhai wa mtu mwingine ndani yako. Na ni mwanaume. Na wewe ni mwanamke, kwa hivyo inakuja kuwa noma sana. Na hapo ndipo alimwambia hapa basi bila shaka pale mimi siwezi deal na kesi kama hii. Lakini kuna mtu anajulikana kama vile Performer Chamberlain na ambaye hapa basi ni mganga wa waganga juu ya waganga mbele ya waganga. Huyo ndiye Karumanzira wa these days. Nenda mtafute, huenda anaweza kukusaidia. Otherwise mimi mganga, uganga wangu umeshindwa. Okay, kwanza akachomoka riu agũgĩka atĩa rĩu? Oi. Akaamua kuchomoka sasa kwenda kutafuta mtu ambaye anaweza akamsaidia. Mwanzo huyo mganga ameshindwa. Zile mambo ambazo manzi anaona sio za kawaida. Wewe ni mganga ule mkali, mbona unawachilia aende sasa? Akamwambia huyo, hiyo sio mambo ya uganga inahitajika, kuna kitu ingine extraordinary. Mimi uganga wangu umefika mwisho. Wacha tumtume kwa Performer Chamberlain.
For real. Yes. Oh, voice.
Hey, fuana fuwewe ni futemu fusuri sana. Lakini kandi fwana nakumbolela he mwana wefe funatakeko fwana fufite hapa fwana fukuseko fumakaga lifamfango kandi. Tuko hapa jo. Fwana nakumbolela katemu kasuri kandi Khadem kasuli khandi nataka fufute hapa fukusa fumakagale fangu. Iligongwa hoi fumakagale fumegongwa khandi. Khandi makagale fumegongwa kasi. Manza katoroka. Nikikosi brush hapa basi brush kapana cha maboys. Wa kimagaidi ambao wako ara zenye wizi. Ashalala. Ololo yaye na sasa manzi hapa basi lazima ajue venye tufanya mwanzo hapa basi bila shaka pale ni kunoma zaidi. Ara zenye wizi ni kunoma sana tena zaidi. Atafanya namna gani? Mwanzo magaidi wanamfuata kinyama. Majangri wanamfuata kinyama. Ashalala. Majangili wanataka kumnajisi na kumekwambia hapa basi ni basement ya watu wabaya wabaya. Basement ya watu wabaya wabaya. Chunga sana manzi. Manzi kabia na gomogoda na sufa inywe. Itawagoga na chupa. Ke nini akanyang'anywa chupa. Lakini kidogo hivi Risen kumbe amekuwa akifuata manze. Akamwekelea jamaa moja. Sasa Kimani akajijaza. Nijitako Kimani wa Magui. Ndigu wa Baruo. Watu. Kimani wa Magui Karash. Ako Kimani wa Magui ni agukua ri ithuĩ kuta yeye. Risen amekuja kumsaidia manzi. Na sasa Risen hajui vita. Risen ni chokopai. Risen anajua mambo tu ya kompyuta. Risen anajua tu mambo ya kompyuta. Hajui. Kwanza kaanza kuchomeka Saidongi. Hajui mambo ya vita Risen. Ololo yaye. Ashalala. Makosha. Sasa ikawa ni kitanzi hana zenye wizi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Risen akaamua sasa kuwashtua. Ke nini karate kujuru kung fu snake style. Monkey style. Monkey, snake, kanyi, wacha upuzi. Ke modo Bruce Lee yo. Goja. Agoroki andu mananyua bangi. Oyo ngai nende ndagutha. Woi ngai ne. Risali zima akijichapa. Ati sasa ni kushtua. Okai hata ana suruali yumire akavaa na imechomeka kuro pande wa nyuma. Pato moja. Akaanza kutandikwa. Na hapo ndipo manzi wetu sasa nani saricheki akaona hapana, huyu mtu atauawa. Akachukua spray. Macho inda. Mwingine macho inda. Mwingine macho inda. Mwingine we dirakuwa na macho barabara. Asante sana. Kisha akamchukua hapa basi bila shaka pale sasa jamaa yetu na kumwepesha. Majangili wakadai afuatwe. Handifu makangare ikaongezewa barabara. Oh, ikiritwo baru yoyo. Ashalala. Afuatwe shasha. Alala yaye. Mbio mbio. Sasa unaona jamaa wetu. Naona mpaka uruo inaanguka. Alala yaye. Ashalala sasa ni kuchomoka na kuhepa na kuchomoka mbio mbio sasa. Why? Kuchomoka na kwenda mbio mbio. Na hapa majangili wanawafuata. Kumbuka nilikufahamisha pale ambapo hapa basi yule mganga anakuwa na basement ambazo ni noma sana tena zaidi. Majangili wanawafuata sasa. Resena manze wetu hapa basi bila shaka pale Nancy wahepe sasa. Kandifu makagale wangu fwana fuligongekwa khandi kandifu mwana wetu fusi kandifu mwana wetu fusi wakawafungia sara kama hiyo wa. Lakini Nancy alimuuliza huyu jamaa wetu, why are you following me? Hii ni mara yako sasa ya pili kukupata unanifuata. What do you want?
你做什么的？
Unataka nini? Mwanzo umekuwa ukinifuata. Akauliza Manze, kwani wewe ni nani? Mbona unafuatwa na magaidi? Manze akamwambia pia mimi ni gaidi. Na usinifuate tena. Hata huwezi sema asanti. We.
跟你开个玩笑嘛。
Huwezi ukasema asanti.
啊，哎，等一下，
Goja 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 goja.
吃个饭吧。
Manze anamuuliza kwa nini unanifuata hisi? Na unaona hata una suruali na una mifuko.
好，
Katuge mũndũ nĩ akiugaga nĩ wega nĩ tondũ wa gũgĩteithia. Ungesema I'm warning you, don't follow me again. Mimi nachomaga watu macho.
叫的是说偶遇偶遇，
Akaitisha taxi, chukua Uber na akachomoka. Yaani wewe sema asanti.
你怎么这样？
Tukaonage uteithia rĩngĩ. Manza akasema kwa umbali thank you. Oh, Jack Adera anafikiria ni yeye anaambiwa asante, anasema welcome. Lakini hata hivyo ashajua pahali Manze anaenda. Mwanzo aliweza kumpora ile bidhaa stara kama hiyo. Hiyo kuna maana anajua Manze pahali ambapo anaenda kumtafuta performer Chambarina. Alright.
I'm looking for a performer.
Na bila
Excuse me? I'm looking for a performer.
Poteza wakati Manzari kuingilia.
Rehearsal right.
Anatafuta hapa basi bila shaka pale performer Chamberlain. Manzi anatafuta performer Chamberlain, alikatazwa kuingia upande wa ndani.
I can't let you in without a permit.
Siwezi nikakuruhusu kuingia upande wa ndani. Okay, sasa hilo atafanya namna gani? Lakini kufumba na kufumbua macho, kumbe ako upande wa ndani hapa basi tayari Risen.
Hey guys.
Hi guys, this is my girlfriend. Mimi nafanyaga kazi huko upande wa ndani, naitwa Mohamed Salami. Oh, karibu karibu. Hey! Kumahenia, kumahenia. Hey, my girlfriend, mti yangu za.
My girlfriend. My girlfriend.
Kitunguu yes, kitunguu. Eh? Avani naona siku hizi venye watu wanapendana. Wani mapenzi hii siku hizi watu wamefunzwa mapenzi na nani? Manza kamwambia I told you not to follow me. Jamani mwambie kama asingekufuata sasa ungesaidika. Manza anamwambia no, wacha kunifuata. Ikado mendaga atia. Kadumia. Anashindwa watu wanataka namna gani? Sasa huyu performer Chamberlain ndiye Manza amekuja kutafuta ara za Nyawezi. Na kitu kitaona hapa basi Risen aliweza kuiba kitambulisho cha mtu ndio akapata nafasi ya kuingia huko upande wa ndani. Anamfuata Manzi sana.
你跟玫瑰一样。
Anamfuata Manzi sana. Sasa alikuja kuingia mpaka room ya wanawake. Hii ni room ya wanawake. Na unaona hapa basi ni paro tunakuja kuperform, kufanya vitu, vituko na kadhalika na kadhalika na sarakasi.
我昨天
Alright. Wakati huo hapa basi bila shaka pale Manza anamwambia to stop following me. Wacha kunifuata isi. Wacha kunifuata. Kwanza akacheki. Mohamed Salami.
Mohammed Salami.
那是
For the
I found it. Hii ni korogota. Ni korogota.
是几个？
Niliona. Niliokota. Cha kuona sio cha kuiba. Mwenye mali ndiye kifara. Alright. Lakini Manza anahitaji kupatiwa hapa basi information ni nini ambacho kinamsumbua, na mwenye anaweza kumpatia information na kwa hapa anajulikana kama vile hasa bila shaka pale kupenda performer Chamberlain. Mohamed Salami.
Salami.
Wewe ndiye engineer wa huku?
萨拉美，
Yeah, ndio Mohamed Salami.
萨拉美，萨拉美。
Salami, ah, okay, vitu zimeharibika, twende kazi. Goja goja goja, sio mimi, ni mimi yule ambaye sio mimi.
OK OK。
Si ni wewe Mohamed Salami, kuja, mitambo zimeharibika, twende kazi. Makosha. Wololo yayi. Na ikawa ni hivyo lazima uweze kwenda job. Sasa naye Manza akapata nafasi nzuri ya kwenda kumtafuta hapa basi bila shaka pale Performer Salami. Mwanzo anasemekana Performer Salami ndiye mganga mkubwa zaidi na anaweza kumpatia information kuhusu chochote ambacho kinamsumbua huyu manzi. Alright. Asante sana. Na kwa hivyo hakukuwa na wakati wa kupoteza, ila sasa hapa basi moja kwa moja Manzi apelekwe ama Manzi aende akamtafute Performer Chamberlain. Alright. Performer Chamberlain alikuwa anajua Manzi atakuja. Mwanzo nasikia yeye ni mganga mkubwa sana tena hatari kubwa. Kwa hivyo alikuwa anajua Manzi atakuja na alikuwa amemngojea. Juu ya hivyo hapa basi alikuwa amefahamishwa na yule mganga mwingine. Kwa hivyo wakati Manzi alikuingilia, alifahamishwa hapa basi, nataka uweze kujua kila kitu chenye kinakusumbua. Kisha na maana mimi kama mganga najua hii siku yangu ni siku yangu ya mwisho and my work is done in this world. Yaani ni mganga mnoma mpaka najua hapa basi siku zake za kukufa zikifika. Niko hivyo alikuja akaambia Manzi, leo hii ndio siku yako ya kujua hapa basi ukweli kuhusu kila kitu. Leo ni siku yako ya kujua hapa basi ukweli kuhusu kila kitu. Kwa hivyo funga macho. Wacha nitumie miujiza yangu kuonyesha kila kitu. Ujue kila kitu chenye kinakusumbua na ujue is the first and last day to see me. Hii ni siku yako ya kwanza kuniona na itakuwa ni siku yako ya mwisho kabisa kuniona. Mwanzo mimi kama mganga ninajua my work is done in this world and I know I will die. Lakini nataka ujue kitu moja. Nataka ujue kwanza wewe uko na dadi yako. Nataka ujue uko na babako ambaye anakupenda sana na ameishi kukuangalia usiku na mchana. Alikuwa na wewe ukiwa mtoto mdogo, amekuwa na wewe kuwa mtu mkubwa na hajawahi kuacha. Hicho ni kitu ambacho nataka ujue. Babako ameishi kukuangalia, babako ameishi na wewe, babako ameishi na wewe siku nenda siku rudi. Wakati Manza anaendelea kuelezewa, magaidi wake Andrew wakafika makosa. Na Manza amecheki na akaona babake ni Jackie Chan, ameonyeshwa live and direct na yule mganga, kwa maana kweti babake ni Jackie Chan. Sasa ololo yaye majangili wakafika. Yule manzi wa kigaidi ndiye huyu Performer Chamberlain alikuwa anajua vizuri sana this is his last day. Watu nao kutoroka wenye walikuwa wamekuja kujionea miujiza. Rrrr, polisi wanaitwa. Performer Chamberlain akadai, I know my work is done in this world. That I know very well.
My work here is done.
My work here is done. I knew I will die. Hicho ni kitu na ambacho.
Nilikuwa ninajua. Wakati wa polisi kuingia wanapigwa marasasi. Kumbuka majangili wanakujaga na suti zingine ambazo hapa basi ni bulletproof kidogo hivi. Barabara Jackie Chan akakuingilia 24/7, anakuwaga bamba tu bamba na yule manze kwa jina la Nancy. Twende sasa. Jackie Chan sasa barabara amewanza majangili sasa, huku ni kitanzi Jackie Chan na Special Operation Officer retired military Jackie Chan huku hapa basi bila shaka pale kwa mitambo anakusaidia kijana wetu sasa, bila shaka pale kwa Risen anamsaidia. Ai, hapa napo sasa kanatamba kinyama ni kitanzi baina basi bila shaka pale wale majangili na jamaa wetu Jackie Chan. Jackie Chan anajua hawa watu kutumia bunduki itakuwa ni noma mwanzo, anakuwa hapa basi na bulletproof zingine ambazo ni deadly zaidi. Kwa hivyo inabidi Jackie Chan aweze kutumia ujuzi wake wa mkono, aweze kutumia ujuzi wake wa mikono sasa. Jackie Chan atumie ujuzi wake wa mikono. Jackie Chan shasha ashalala wololo yaye Jackie Chan, tuende kazi barabara. Ra, chukua hiyo, kamata wikwa kando. Ala, majangili ni wadedri zaidi huyu manzi. Kwa hivyo Jackie Chan lazima achore plan B ama wakawachwa tu wamuue. Wanaua nani? Kumbuka kuna haja na manzi sasa. Manzi anahitajika sana. Huyu Nancy anahitajika sana sasa na Andrew. Mwanzo kumeshajulika na breeding steel iko ndani ya huyu manzi. Breeding steel iko ndani ya huyu manzi, ni kufahamisha mapema ndugu brother mpenzi mtazamaji. Inda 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 inda. Chukua kamata. Sungura ndekendera runa ni gathungura kanini koge. Mimi ni sungura mujanja. Gathungura koge wewe weka hapo hivyo. Ndũngĩrĩo mũthĩ. Jackie Chan hepa. Chunga sana Jackie Chan. Chunga sana Jackie Chan. Hawa watu ni wanoma. Jackie Chan hapa sasa kimeumana na hapa manza anaendwa na yeye. Huyu ni mtoto wa Jackie Chan, amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kuliendaje utakuja kujua. Give me back my daughter.
Give me back my daughter.
Round and clear. Nipatie mtoto wangu, sitaki mchezo. Nipatie mtoto wangu, sitaki mchezo. Mchukue. Santa. Twende mkono. Huyu ni manzi wa kijangili na ambaye ni hatari kubwa sasa. Huyu ni manzi wa kijangili. Huyu ni manzi wa kijangili na ambaye ni tisho tena hatari na ana masilaha ambazo ni hatari kwa usalama. Riseni, chukua mtoto hepa na yeye. Manzi amezirahi. Manzi amefenta kutokana na mambo aliyoweza kufanyiwa hapa, basi bila shaka pale na performa Chamberlain. Ashalala. Nakumbuka huyu manzi wa kigaidi kuna haja sana na yule manzi kwa jina la Nancy. Kuna haja sana na Nancy. Mbio mbio muoga Risena. Muoga Risena na hipa. Ashalala. Jackie Chan na yeye ndiye huyu, nia yake kubwa sana ni kumchomoa yule mchoi ara za nyawizi. Jackie Chan nia yake kubwa ni kumchomoa mchoi, kiti kaharibika sasa itabidi aweze kutafuta kakike kingine faster faster. Kale kanabebaga watoto. Kijana wetu Risena. Speed speed beba yeye design ya mtoto na kisha na kuchomoka na yeye design kama Jackie Chan upande mwingine bisha kapara na fuata na yule manza wa kijangili. Noma sana, mambo hatari. Why? Alala yeye huku ni upande wa Sydney. Jackie Chan hapa ni upande wa Sydney, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jackie Chan mwenyewe ndio huyo kuro upande wa juu. Asante sana na upande mwingine bishi bila shaka paro kipenda manzo wa kijangili akona yeye bampa tu bampa. Mtoi ndiye kule upande wa chini, Risen anamhepesha. Asante sana Jackie Chan na uchunge mwanzo sasa hapa basi Jackie Chan unafuatwa na yule manzo wa kigaidi. Manzo wa kigaidi ndiye huyo shasha. Na ni mnoma huyo. Manzi wa kigaidi ndiye huyu. Na unasikia hapa basi ni manzi na ambaye hapa basi ni hatari kubwa. Ni manzi na ambaye hapa basi ni hatari kubwa. Jackie Chan na wako kuro upande wa juu. Aya, ruka. Na yuko na masilaha yule manzi wa kijangili. Yuko na masilaha. Ala. Oka. Jackie Chan. Wa ai ala ashalala. Jackie Chan shasha. Huyu kijana na yeye fasta fasta kutafuta hapa basi bila shaka pale uba ya meli sasa. Tafuta uba ya motorboat. Ametafuta uba ya motorboat. Yule kijana sasa. Uba ya motorboat. Jackie Chan na yeye anang'ang'ana bado na yule manzi wa kigaidi ambaye ni hatari kubwa. Akashikilia leseni kama hiyo kamba kisha anguka. Akawachiliwa. Jackie Chan bingirika. Na Jackie Chan nia yake hata sio kupigana na huyu gaidi kama kuokoa mtoto wake. Hiyo ndio mishoni yake kubwa. Jackie Chan sasa akakwama. Kukwama Akaamua kujisaidia sasa Jackie Chan. Akaamua kujisaidia kijana wetu Jackie Chan. Asante sana Jackie Chan. Shika kamba. Sasa kimbia, jaribu hapa barashaka para kuteremka kura upande wa chini sasa. Jackie Chan teremka kura upande wa chini. Ra. Ashalala. Cheko maneno. Manzi wa kijangili na yeye ndiye huyo. Anataka kumuua Jackie Chan. Mwanzo anajua Jackie Chan ni tisho, bado Jackie Chan anajua sura zote kuhusu hapa basi breeding steel. Jackie Chan anajua sura zote kuhusu breeding steel ambao magaidi wako na haja sana nayo. Kamba nayo ikakatwa, kukatwa, akateremka. Woi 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 woi, Jackie Chan, ya bahati ya Mungu akakuja kuangukia wapi? Kwa kiosk inda Jackie barabara mtu akukura ice. Ice hii ni yako, kura. Tanyita haha agoroki maraima na iguru riu. Mwenye kibanda akashtuka. Jackie Chan na yeye ndiye huyu, akona haja na mtoto wake. Ubabot na yeye ndiye huyo. Ubabot ndiyo hiyo. Okay, sawa sawa. Kumrudia Jackie Chan, hawajuani Risana na Jackie Chan hawajuani, lakini wote wako na interest na huyu manzi. Tushajua Jackie Chan huyu ni mtoto wake. Je, Risana anataka nini? Twende sasa. Manzi bado amezirai. Wacha jangili aone sasa ati Jackie Chan anachomoka na yule mtoi. Wacha jangili aone Jackie Chan amechomoka na mtoi. It is mission a fail again. Mbele ya macho yake basi Andrew. Mwanzo Andrew anajua huyu manzi she is the best he has. Na manzi amefail. Faster faster, chukua manzi. Ulolo yai. Na Risen hajui Jackie Chan na huyu manzi uhusiano wao ni nini. Risen hajui. Sasa nafikiria ati kila mtu ako na story kivyake. Wa, hajui huyu ni babake. Okay, hii kademu gaka ni kega. No wake ane tare torenda kwendwo. Isikae kama wewe unataka kupendwa kunishida.
大叔，
Wewe ni nani kwake? Tumia. Unajua ndivyo mnanyang'anyaga mtu dem. Unaona kwa kasupu. Mzee, sasa sisi vijana hatutaipata bibi. Hey, we, niki ki nini? Sasa vijana hawataipata bibi juu ya nyinyi wazee kutunyang'anya. Lisene na shida huyu jamaa ananinyang'anya we. Tusikizane. Akafugwa mikono, akafugwa. Niki kama unataka dem si umchukue kuliko kunifanya hivi. Tumia, ukiogea unakufa. Ukiguza hapa kunafunguka. No, rogi. Unaona uchawi? Sio uchawi wewe, teremka. Yaani unafanyia mtu hivi ndio tu uchukue demu. Oh, yeah.
你跑了，
Wacha kunifanyia hivi tu juu ya demu.
慢一点嘛。
Tuongee tu. Wanaume ni kuongea, mnaona, mnajua ni nani atawachua na demu. Wacha ingia pata kuna mabunduki, hii ni kama amari. Uwe we mwizi neguo. Kwa hivyo wewe ni mwizi. Akafungwa mikono.
你要干嘛？
Tumia.
你给我吃什么东西？
Hii ni bomb. Uko na dakika 5 uwe umeniambia kila kitu ambacho unajua kuhusu huyo demu. Na ni kwa nini unamfuata na unataka nini. Na hiyo bomb ina sensingi uongo. Si unaona nyumba yangu inakaa masilaha. Hiyo bomb huaga ina sense uongo. Ukiongea uongo inakuua. So lazima uongee ukweli. Sasa alisema ukweli. Mwanzo ameambiwa hii bomb ina sense ukweli. Ukiongea uongo inalipuka. Kwa hivyo alisema kila kitu chenye yeye anajua.
不济贫，你懂吗？
那叫贼，年轻人不努力，学别人偷东西，
Rick 也不是什么好东西，他也一样是贼。
Akadai mimi nilienda kuchukua information zenye ambazo zilikuwa naye huyu Rick Rogers.
跟练习有什么关系？
Na ndio nilienda kwake Rick Rogers, nilikuwa nimejivalia kama dem.
图书馆的借书卡，
Na Nancy ni girlfriend yangu.
看着看着，我就不小心，
Tumekuwa tukipendana, tukapendana, na naona tunaendelea tu kupendana. Okay, umeongea ukweli. Uko na hakika ukiongea uongo inalipuka?
不可以把炸弹。
Kabua, wacha ujiga. Hii sio bomb. Hii ni vitamin B unakula.
那些
It's good for your health. Ah, na mbona unadanganya ni bomb?
到底什么人啊？你整天在你面前飞来飞去，飞来飞去的。
Okay, weka hapo mpaka ile siku utakufa. Ga! Tigolimo. Weka hapo mpaka ile siku utakufa. Otherwise sioni kama utatoka hapo mpaka nijue mambo yako yote. Aliwachwa kimadharau Jack Chan anataka kuchunguza ajue huyu basi Riseni ni nani. Alright. Asante sana. Jack Chan kuna mtu mmoja tu anaweza kusaidiana na yeye na kwa hivyo aliamua kumpigia hapa basi Susan ama kupenda Xiao Suzan.
我想到的。
Hapa basi Xiao Su aliamua kumpigia mawasiliano waweze kujua hapa basi bila shaka pale ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hivyo Jack Chan akachomoka moja kwa moja kwenda kumtafuta Xiao Su. Mwanzo inakaa majangili wameshajua sore kuhusu huyu mtoto wake. Jack Chan kwanza kupita kwa mganga akapata mganga aliuawa. Jack Chan kuja kumcheki yule mganga, alipata mganga ameuawa. Kumbe kale katumani kake mganga kamekuwa kakipatia Andrew information zote kuhusu Manzi, na ndio imekuwa ni urahisi sana hapa basi Andrew na majangili wake kujua pahali ambapo Nancy alikuwa. Mwanzo gatumani kake yule mganga kalikuwa kanapatia hapa basi bila shaka pale kanapatia na information zote kuhusu Nancy. Nancy tayari akauawa na majangili wake hapa basi bila shaka pale Andrew. Yani mganga kauawa, yani mganga kauawa na magaidi wake Andrew. Chunga sana Jackie Chan. Jackie Chan, itabidi uchunge sana tena zaidi. Basement hizi kuna kamera, huenda magaidi wakawa tayari. Mganga kauawa. Gatumani ndiko kaliweza kumsaliti Nancy ili majangili wajue ameelekea kwake hapa basi yule performer Chambarina. Jackie Chan, waya zimekatwa kidogo, signal inaonyeshana hapa basi Manzi amechomoka, Nancy amechomoka. Jackie Chan mbio mbio, signal inaonyesha Nancy amechomoka kwa maskani lake Jack Chan. Jack Chan kufika hapa kapata mlango amefunguliwa. Ololo yaye ashalala makosa sasa Jack Chan kukuingilia disani kama hii. Nancy ameshachomoka tayari Jackie Chan, itabidi uchunge sana tena zaidi, itabidi uchunge sana tena zaidi Jackie Chan. Ashalala zinga mkononi na mara basi bila shaka para kupenda pisto mkononi. Wololo yaye ashalala cheko maneno kufika akapata jamani huyu kutazama Nancy hapa basi alihepa. Nancy aliamuka na wakati aliamuka kahepa makosa. Nancy aliamuka na wakati ambapo aliamuka akatoka mbio mbio akahepa. Ashalala, anaenda wapi? Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale sasa naye jamaa analia, huyo nitoe hapa, nitakaa kwa hizi kaba namna gani? Na Jackie Chan aweza kataka mchezo na huyu manze mwanzo anajua basi magaidi wake Andrew wako na yule manze bampa tu bampa makosa. Majangili wake Andrew wako na manze bampa tu bampa. Manze na yeye ndiye huyo sasa akiwa kigal solo. Ako peke yake yani. Manze ndiye huyo akuwa peke yake. Na ni kitu ambacho na ambacho hapa basi ni kitu na ambacho Jack Chan anaweza kataka mchezo. Mwanzo anajua majangili wako na haja na huyo manze mbaya makosa. Huku manze akichomoka anakumbuka vizuri sana. Sasa memory yake imeanza kurudi sasa. Memory ya huyu manze imeanza kurudi. Memory ya huyu manze imeanza kurudi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Venye ambavyo madaktari walikuweko. Hii yote sasa nakumbuka na nakumbuka madaktari wakisema yeye amekufa. Lakini mtazamaji, wakati Dr. James alichukua simu venye Jack Chan alikuwa anapigiwa, Dr. James alichomoka hapo kwa zile vita, akaenda hospitalini, akapatiana for ile breeding still iwekwe ndani ya Sisi, na wakamgeuza jina wakaanza kumuita Nancy. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa breeding still iko ndani ya Nancy, huyu ndiye Sixi mtoto wake Jackie Chan. Na hivi ndivyo alipona. Breeding still ndio iliweza kuokoa maisha yake hapa basi Sisi, na Dr. James akadai iweze kuwa siri. Ala, huna aliwachwa hapa akaulizwa sasa, akaambiwa wewe ukae hapo. Ukitaka kutoka ufanye tizi.
需要就保
Akaambiwa ndio. Funguo ziko kwa hii mkono, pingu iko kwa ile mkono ingine.
是这个。
Na hiyo ni chakula ya dogi
对啊。
na maziwa ya paka. Kwa hivyo huwezi kufa njaa. Alafu kutoka Jackie Chan kwenda kuchomoka majangili wake Andrew. Makosa. Majangili wake Andrew. Ololo yaye. Sasa ilibidi Jack Chan aweze kuweka ama. Yani pale ambapo amefungia kijana hakuwezi lipuka, kukawa amada. Kisha yeye akaamua kuchomoka upande mwingine. Pale ambapo ameweka kijana na ameweka masilaha zake hakuwezi kukalipuka, lakini aliwacha ameseti makombora kulipua kila mtu ambaye atakuwa sehemu nyingine yoyote ile.
Mtu yoyote ambaye atakuwa sehemu ingine yoyote ile anaripuka, isipokuwa hapa basi bila shaka pale kwa ile ama. Huyu na yeye mkono, lakini hii mkono ndio bado iko na pingu. Kwa hivyo kufungua inabidi ufanye tizi. Na pahali kijana amewekwa kuko Ahmad, hakuwezi kukalipuka. Kuko Ahmad. Kira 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 yo yo yo. Akuja sasa mpaka afungue upande mwingine. Na Jack Chan maskani lake amewacha ametega kombora mwanzo kumejaa magaidi. Isipokuwa pale ambapo kijana alipo, Jack Chan amewacha ametega makombora. Kijana naye anang'ang'ana kulifungua hapa basi pingu ambazo zimemfunga. Kisha Jack Chan rudi maskani akalilipua. Majangili wenye walikuwa kule upande wa ndani wakaripuka. Lakini hapa ndipo anaweka masilaha zake, kumaanisha hapa basi ile maskani lenyewe liko amada, hakuwezi kukaripuka. Ashalala ni alimo, lakini atafanya nini wala atatenda nini? Kisha Jack Chan alijua pale ambapo mtoto wake anaelekea, na kwa hivyo ni kumfuata mbio mbio. Jackie Chan anajua pale ambapo mtoto wake anaelekea, na kwa hivyo sabra shaka pale bila kupoteza wakati wowote ni kumfuata shasha. Jackie Chan anakumbuka akiwa hospitalini aliletewa hapa basi file na Xiang Zhu na akafahamishwa, sikiza, Dr. James ameweka ujuzi wote, formula ya breeding steel akaiweka kwa Sisi. Sisi alikuwa amekufa, lakini wakati aliwekwa moyo bandia na damu yenye mabioids akafufuka. Kwa hivyo ujuzi na formula na nguvu zote zenye James Ryu ama hapa basi zenye Dr. James alikuwa ametengeneza zimewekwa ndani ya Sisi. Formula yote iko ndani ya manzi na imefanya kazi mwanzo. Mtoto wako alikuwa amekufa, sasa akafufuka. Kumbuka yote Jack Chan anakumbuka akiambiwa hapa basi na Xiang Zhu. Na baada ya kufanya hivyo Dr. James akakufa, lakini ujuzi na formula zikawachwa ndani ya Sisi. Na hapo Jack Chan akadai Sisi abadilishwe jina na itagwe Nancy, na kisha achomolewe ara zenye hizi na apelekwe kwa Children's Home. Na hivi ndivyo walifanya. Children's Home ambayo inaongozwa hapa basi na Isabella, Manza akapelekwa hapo. Mwanzo Jack Chan alijua Andrew ataendelea kumuwinda huyu mtoi. Jack Chan alijua Andrew ataendelea kumuwinda huyu mtoi. Mwanzo Andrew ndio wa kwanza kabisa kutengenezwa ule moyo wa plastic na kadhalika na kadhalika. Alright. Hiyo yote Jack Chan basi alikuwa anakumbuka. Na kwa hivyo sababu yenye ilisababisha mtoto wake Jack Chan asikufe ni kwa sababu breeding steel iliwekwa ndani ya Sisi na wakambadilisha jina wakamuita Nancy. Ala, na magaidi wameishi kuitafuta. Kwa nini magaidi wanaitafuta? Kwa sababu ili Andrew aweze kuwa complete, aweze kuwa na nguvu, anahitaji ile breeding steel, zaidi damu yenye mabioids yenye iko ndani ya Nancy inaweza mfanya Andrew awe na nguvu vyenye alifaa. Na ndio sababu Andrew anatafuta. Kwa ufupi, Andrew anatafuta Nancy ili amkamue damu yote, ndivyo aweze kuwa na nguvu, aweze kuwa kitu chenye haiwezi kuchomeka, haiwezi kufa, hawezi pigika risasi. Kwa hivyo in short, Andrew anatafuta Nancy amkamue damu, na Andrew yeye ndiye alikuwaga hapa basi test object kwa laboratory, na ndio sababu unaona anachomwa hachomeki, lakini ili aweze kuwa complete anahitaji Nancy ili aweze kuwa sasa hatari kubwa. Alright. Nancy na yeye aliwekwa kila kitu chenye kilikuwaga chake Dr. James. Kwa hivyo sasa ndio unaona kona ni kama ni watu wawili ndani ya mtu mmoja. Mwanzo mpaka memory ya Dr. James sasa imeanza kufanya kazi ndani ya Nancy, na ndio Nancy anakaa amechanganyikiwa. Jack Chan wameshabonga hapa basi bila shaka pale na Zeng Su ama kupenda Susan, na wakaambiana basi venye ambavyo wataweza kusaidiana. Jack Chan lazima aweze kumtafuta yule manzi, na sasa Jack Chan ashagundua manzi anatumia memory ya Dr. James. Kwa hivyo lazima wachunguze kila kitu chenye Dr. James alikuwa anafanya ili kumpata hapa basi bila shaka pale Nancy pale ambapo ameenda. Nataka ushike na uelewe mtazamaji.
Memory yenye Manze anatumia kwa sasa hivi ni yake Dr. James. Mwanzo Dr. James aliweka kila kitu yake, kila kitu yake kwa Nancy. Nancy bado ndiye Xixi, mtoto wake Jackie Chan. Kwa hivyo kuna funguo fulani ambayo hapa basi Dr. James alikuwa ameficha ara hizi. Kuna funguo fulani ambayo Dr. James alikuwa ameficha ara zenyewe hizi. Manze anatumia memory ya Dr. James kutafuta hapa basi ile funguo. Na hata yeye hataki, ni memory inampeleka. Kumbuka mtazamaji, tunatumiaga akili zetu na akili zinatumiaga memory. Kwa hivyo sasa Manze anatumia memory. Anatumia memory. Hii sasa ni memory. Anatumia memory. Anatumia memory ya Dr. James. Na ndio sababu anaona kila kitu chenye Dr. James alikuwa anaona. Mwanzo Dr. James alimwekaga hapa basi six kila kitu. Six ndiye Nancy. Alright. Kwa hivyo hii sasa memory yake inaanza kuingia ndani ya system ya Manzi. Memory ya Dr. James inaingia ndani ya system hapa basi bila shaka pale ya manzi wetu Nancy. Ololo yai, na ndio unaona sasa bila shaka pale yale mambo yote James Liu alikuwa anafanya ma Dr. James alikuwa anafanya hapa basi bila shaka pale anaingia kwa huyu manzi. Na manzi akaanza kukumbuka sasa memory yake ikaanza kuchanganyika na ya Dr. James. Ndipo alianza kukumbuka Jackie Chan. Jackie Chan ameishi kuwa na yeye bumper to bumper. Alianza kukumbuka kumbe huyu ndiye babangu. Hata nikiwa mtoto alikuwa anajifanya mtu wa kufagia. Nikiwa shule anajifanya ati yeye ni mtu wa kufagia. Nikienda kwa hoteli anajifanya yeye ni kaparo. He is my father. Na akakumbuka wakati mmoja Jackie Chan alikuja kumtembelea. Hii yote sasa nakumbuka mwanzo Jackie Chan aliishi akuwa ameficha story kuhusu mtoto wake ili magaidi wasije wakawahi mfuata. Lakini wakati Risen na wakiwa na Rick Rogers walianza kutoboa story kuhusu Breeding Steel, majangili wakajua story kuhusu hapa basi bila shaka pale Nancy, na ndio sababu sasa wanamfuata star kama hiyo. Jackie Chan hata yeye mwenyewe basi wakati mmoja alikuwa, wakati mwingine alikuwa anadodokwa na machozi akimagine mtoto wake ndiye huyu, lakini hawezi wakabonga na yeye ile kisha majangili wasije wakajua. Haya yote sasa na yeye manzi wetu bila shaka pale kupenda Nancy anakumbuka. Haya yote Nancy anakumbuka. Ashalala. Ololo yaye. Wakati huo huo manzi akiendelea kukumbuka na ameshachukua funguo yenye ilikuwa hapa basi yake Dr. James, magaidi wakafika na wakamchukua. Na Jackie Chan anamfuata. Kwa hivyo Jackie Chan alipitana hapa basi na mtoto wake kuwa mikononi mwa magaidi. Cheki, Jackie Chan alipatana na mtoto wake kuwa mikononi mwa majangili akatokwa na wazimu sasa. Ah, makosa. Jackie Chan kuona mtoto wake kwa mikononi mwa magaidi, hapa alitokwa na wazimu na sasa Nancy ameshajua Jackie Chan ni babake sasa. Nancy ameshajua Jackie Chan ni babake. Ulolo yaye. Hapa sasa na kitanzi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa sasa na kitanzi. Jackie Chan kufuata wale majangili sasa, bampa tu bampa, kagua. Huyu ni mtoto wangu wa kipekee. Huyu ni mtoto wangu wa kipekee. Na there is no way nitakubali muenda na yeye sasa. There is no way nitakubali muenda na yeye. Mtoto wangu wa kipekee. Ah ah, never ever. Sitakubali muende na mtoto wangu kwa vyovyote vile. Jackie Chan ameapa. Hawa watu hawaendi na mtoto wangu kwa vyovyote vile. Ai, Jackie Chan sasa hataki waende na mtoto wake. Jackie Chan hataki hawa watu waende na mtoi wake. Kwanza akaamua kupita na lile dinga sasa. Jackie Chan, mtanipa mtoi. I say, mtanipatia mtoto wangu wazee. Mtanipatia mtoto wangu. Kama kuna kitu na ambacho bishi mtafanya ni kunipatia mtoto wangu. Asharala. Jackie Chan yuwataka mtoto wake. Jackie Chan yuwataka mtoto wake. Jackie Chan sasa. Ashalala. Yuwataka mtoto wake kijana wetu Jackie Chan. Lakini hapa mbele kuna mtu alikuja kuleta usaidizi. Tukuja kuona ni nani. Mwanzo hapa basi akamwaga gridhi. Akamwaga grease. Hapa basi bila shaka pale kwa barabara sara kama hiyo kisha kuweza kuzubaisha magaidi. Kwa barabara kumemwagwa grease. Asante sana. Maridadi.
Wadadadadadada. Dinge la kwanza na majangili lilikuja likasukumwa desaini kama hiyo na Jackie Chan. Ashalala na mchunge sana, kisha chukua mayai itupe idhayo rrrr, inda itupe idhayo rrrr, dinge kazuba kuzuba rrrr, kanyanga gridi kanyanga gridi nganganganga. Jackie Chan kanyanga breki gari lake ino kanyanga gridi mwenyenyo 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 wa mudhiruroko, kisha likafia nyasi masota barabara. Na Jackie Chan na yeye yuko na lile dinga bam tu bam hapa kwa hapa sasa. Ololo yeye yuwataka mtoto wake kijana wetu Jackie Chan. Kanyanga mabreki. Asante sana Jackie Chan kufika. Nani huyu Lisen? Utashindwa alikuja hapa namna gani? Amekuja kusaidia Jackie Chan kuchungulia. Wameenda na mtoto na lile dinga lingine, walimzubaisha. Kuchungulia akapata ni kweli mtoi alikuwaga rahisi, lakini venye waliweza basi kubadilishana ni simu iliwekwa hapa ili Jackie Chan afikirie mtoi yako hapa, akafuata hili dinga badala afuata lile dinga lingine. Makosa makubwa tena zaidi. Yako wapi mtoi? Atamfuata namna gani?
喝了，
Ulitoka aje huko?
啊，你那个
Gwera muthuri mugi ni mugi. Mimi ni hatari sana. Okay, kama wewe ni mjanja nisaidie kupata mtoto wangu. Eni, no kamenya no gutuika muthoni wa.
一定会用导航，
Akamwambia siku hizi mambo ya kompyuta, teknoloji iko juu. Unachukua kaka kitu unaweka kwa hii simu, unaanza kufuata wale watu wote walikuwa kwa hii gari namna hii, ukiweka namna hii na kuonyesha wako wapi. Oguo tu kama romerera. Unawafuata inaonyesha pale. Okay, asante sana, tutaonana siku nyingine. Na nisiwahi kuona karibu na mimi wewe.
你被你炸死！对呀，没什么什么。
Sasa wamechukua mtoto wangu na sitaki kuandamana na fara fulani kwa hapa kwenda kugurumisha dinga igurumi. Dinga yake imeharibika. Hutaki kuniona si ndio? Mimi tu ndiye naweza kusaidia na hii skuta. Wewe ni ulimu. Sasa pengine abebwa na ile pikipiki. Apenda sipenda wataandamana maishi na Rensena. Majangili wako na funguo yenye ilikuwa yake Dr. James. Na kunaaminika Dr. James aliweza kuweka hapa basi bila shaka pale breeding steel ingine ara zenyewe hizi. Yaani ile moyo ya plastic kuna ingine iko ara zenyewe hizi. Na Andrew anaweza akaihitaji. Wakati walionyesha zile funguo basi wakaruhusiwa kwanza kulingana na hii basement, ukionyesha funguo inaonekana wewe ni mtu salama. Okay. Asante sana maridadi. Nikuta Jackie Chan sasa anatumia kale ka pikipiki. Lakini Jackie Chan ashampigia simu hapa basi bila shaka pale yule manzi wetu kwa jina la Siu Su na Xiao Su akafahamisha wanapolisi. Kwa hivyo wakati majangili waliingia ara zenyewe hizi, badala wapate watu wa bank, walipata kikosi cha special operations kikuwa kimejihamu na kimejiweka standby. Ni kweli waliingizwa mpaka pale ambapo Dr. James alikuwa ameweka hapa basi zile bidhaa. Waliingizwa mpaka pale ambapo Dr. James alikuwa ameweka zile bidhaa. Asante sana. Na wakaona kweli ndipo hapa, lakini wa polisi wako chonjo. Endeleeni kujionea. Rrrr, ha? Nini hii kamera? Ni kweli ni kamera, lakini wakafungiwa barabara. Bash, Operation Calculated Move, wakafungiwa pale kwa bank pale ambapo Dr. James alikuwa ameweka hapa basi bidhaa za kuonesha na kila kitu. Hapa kumejaa kikosi cha wanapolisi wa Special Operations. Hakuna watu wa banka rahisi, hakuna watu wa banka rahisi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mpaka SWAT wakaitwa sasa barabara. Kikosi cha wana Special Weapons and Tactics kikaitwa. Owe, tuko chonjo, hawa watu watapenda chacha. Why? Wametuzoea. Jaribu kutumia zile bunduki zao, ukipiga risasi inarudi nyuma, inaua mwenzako. Kaiwe ndukarathĩrĩngi hau we. Ai, hii ni banka bana. Ulinzi umewekwa wa hali ya juu zaidi. Wanaswata walikuingilia. Hawa magaidi wamezoea wanapolisi. Kikosi cha kwanza cha Special Operations kiliweza kuuawa watu wengi zaidi. Kwa hiyo wanapolisi wako na machungu. Wanapolisi wako na machungu. Kisha wakatupatia gas. Asante sana. Wakatupatia gas kuru upande wa nani? Barabara. Ai. Wacha kupiga risasi. Wacha kupiga risasi. Kula risasi. Wow. Kisha chemicals zikabwagwa stara kama hiyo. Ala, makemikali zikabwagwa upande wa ndani stara kama hiyo. Hii ni operation inaweza kuandaliwa vizuri sana hapa basi na Xiaxu. Kuhakikisha hapa basi bila shaka pale hawa magaidi hawataweza kupata information yoyote. Mwanzo Andrew anatakaga kujua ile formula ili aweze kujifanya kigaidi ambacho ni hatari kubwa sana. Alright.
Walala. Na kisha hatimaye wanaswatu wakakuingilia kura pano nani. Kumbuka sasa magaidi wamewezwa, wamerushiwa makemiko, wamefanyiwa majambo, wamewezwa. Sasa this time round hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya. Kisha baada ya majangili kukamatwa stara kama hiyo, Dr. James alikuwa ameweka hapa basi camcorder yenye kuna information zote ambazo hawa wanahitaji. Magaidi wamewezwa leo hii, zile suti zao zimekaguliwa. Sasa wana polisi wanaweza tumia zile suti kujua wanaweza jikinga namna gani. Kisha Maheja naye ndiye huyo akakuingilia hapa basi na kale kamkoda. Information zote zake Dr. James ziko hapo. Hiyo tu ndiyo alikuwa ameweka hapo. Kwa hivyo hii kamkoda iko na formula ya venye aliweza kutengeneza breeding steel kutoka A to Z. Iko na formula ya kutoka A to Z venye ambavyo aliweza kufanya, akatengeneza hapa basi moyo bandia, akatengeneza damu yenye inaweza kuwa hapa basi ina degenerate, ukigonjeka unapona haraka, unaweza kuwa na X na O na mahinya, ukikatwa mkono mkono unamea. Hiyo ujuzi wote chenye aliweza kutumia na kadhalika, mpaka venye aliweza kufanya, venye alitoa Andrew moyo wake wa kawaida akaweka moyo wa plastic wenye ametengeneza yeye mwenyewe. Venye cheki alichomoa moyo wa kawaida ndani yake Andrew akaweka moyo wa plastic, kisha damu yake akaikamua yote akaweka damu ingine yenye kuna bioroids, moyo ambao uko bioengineered, akawekwa chemical heart kutengeneza mtu ambaye hawezi kukufa. Yani formula yote ya breeding steel, mwanzo ujuzi wote unajulikana kama vile breeding steel, iko kwa hiyo kamkoda. Kwa hivyo ni kitu watu wengi sana wanaweza hitaji. Ukikufa unafufuliwa, unaendelea kuishi na damu fake na moyo fake. Hiyo story yote iko hapa.
平
Naona? Na ndio sababu Andrew ako na haja sana nayo. Mwanzo yeye hayuko complete. Naona?
这个
Yeye hayuko complete. Andrew hayuko complete. Na ndio sababu ako na haja sana na ile formula ili aweze kucomplete venye alikuwa anatengenezwa.
我有办法了。
Lakini akadai lazima tumuue Andrew ili mambo ikuwe poa. Leta hiyo kamkoda we ndio wewe muisi we. Na mchunga sija kawa ametoa tape. Okay, hii kitu iwekwe pahali ambapo hakuna mtu anaweza akaiona. Alright. Sawa sawa. Ingawaje hapa basi bila shaka pale amefanya namna hiyo, lakini lazima aweze kumwokoa hapa basi bila shaka pale nani, lazima aweze kumwokoa Nancy. Mwanzo Nancy ako mikononi mwake Andrew. Hiyo tu sasa, hicho ndicho kibarua macho ako nacho. Kwa hivyo walichora plan, wakavalia ile suti. Akina Jackie Chan wakavalia zile suti ambazo magaidi wanavaaga. Kisha wakaingia kwenye basement zake Andrew. Wakaingia kwenye basement zake Andrew wakiwa wamevalia zile suti. Nakumbuka sasa magaidi wanavaga hizi suti, kwa hivyo hawawezi wakajua nani wamerudi. Wakavalia zile suti. Maskini Nancy na yeye ndiye huyu amewekwa kwa mifereji. Kisa na maana Andrew anataka kukamua damu yote yake Nancy aiweke ndani ya mwili wake. Mwanzo itampatia nguvu. Mbele yake haiko complete. Walikosana na Dr. James kabla hajamaliza kumtengeneza. Kwa hivyo kaambia manze, mimi na wewe tu tuko the same. Ni vyenye wewe uko complete na mimi nilinyimwa damu yenye mastamina, nilinyimwa damu yenye manguvu, nilinyimwa damu yenye iko hapa basi mzuri. Kwa hivyo venye nitafanya, nitakukamua damu yako yote. Nimekuwa nikikutafuta for this wrong ili niweze kukufanyia stara kama hiyo. Na ili hapa basi maaskari wasinipate, nitakukamulia nikiwa huku juu, nikiwa ndani ya Starship Trooper, lakini wanasahau ndani ya hii Starship Trooper akina Jack Chan wameshafika. Sasa Manza akaanza kukamuliwa damu. Nancy hakuwahi jua umuhimu wa hii damu, lakini damu yake it is worth It is priceless. Unaona? Na hapa katikati akaweka kichungi cha kuchunga chochote ambacho ni kibaya. Kwa hivyo atapata tu chenye ni kizuri ambacho anahitaji kutoka kwa huyu manze. Hawa na wao wakafika. Jackie Chan anataka mtoto wake. Karash. Oye, na Jackie Chan uharakisha mwanzo mtoto wako ameanza kunyonywa damu. Mtoto wako ameanza kunyonywa damu. Ashanala. Mtoi wako Jackie Chan ananyonywa damu. Oye. Manza kamwambia hii damu hata ukiichukua haitakusaidia. Kisa na maana hata mimi imekuwa hapa basi bila shaka pale ikinisumbua zaidi. Mwanzo ndani yangu kuna memory ya watu wawili. Lakini akaamua usijali. Nimeweka kichungi cha kuchunga vitu zote ambazo haziwezi nisaidia. Nimeweka kichungi cha kuchunga chochote ambacho hakiwezi kikanisaidia. Chenye ambacho sasa hapa basi bila shaka pale kinaingia ndani yangu ni chenye tu cha kuongeza mwili wake wangu nguvu. Mwanzo Nancy alijaribu kumuonya asikamue damu yake. Lakini Andrew akadai yeye amejipanga vizuri sana.
There were no wrong impurities in me. Never again will I experience
Yeah. Mimi sasa sitawahi kufa. Sitawahi chomeka. Hiyo damu itanisaidia sana, nitakuwa mtu mwenye extraordinary mahinya. Nitakuwa mtu mwenye extraordinary mahinya. Mimi nitakuwa mtu mwenye extraordinary mahinya. Ashalala. Ololo yaye. Wakati huo huo sasa akina Jackie Chan wamefika kwenye zile basement na gaidi hana habari, hata majangili wake hawana habari bishi venye ambavyo mambo yalivyo. Lakini sasa this time around, dogo brother mpenzi mtazamaji, Jackie Chan wako area. Madaktari Nekoru. Ra! Ako wapi? Ako wapi Nancy? Nancy ako wapi? Rrrr, faster faster. Wakati madaktari wenye wako hapo waliona venye kumedhoka, kumbuka hakuna watu wanakuwaga waoga kama daktari. Hakuna watu waoga kama madaktari. Wakati madaktari waliona akina Jackie Chan, kina daktari wakaamua kutoroka. Daktari woi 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 geshagi, wakaamua kutoroka madaktari sasa. Madaktari wakatoroka, kisha naye Jackie Chan akaanza majangili. Kumbuka hapa kuna magaidi sasa. Jackie Chan atafanya namna gani? Hapa kuna kioo ambacho sasa kinachimba, kinaziba. Hapa kuna kioo na ambacho kinaziba. Hapa basi bila shaka pale kuingia pana ambapo mandhari ipo na maskini manzo wetu Nancy anaendelea kunyonywa damu. Nancy anaendelea kunyonywa damu sasa. Makusha atafanya namna gani? Jackie Chan jaribu kupiga ona zenye hizi marasasi, jaribu kufanya chochote, jaribu kufanya nini hapa, basi kioo chenyewe ni bulletproof. Jaribu kukipiga marasasi lakini wapi? Mmoja anaendelea kuenjoy. Majangili wametumwa hapa basi ambao walikuwa sehemu zingine wakuja kukabiliana na Jackie Chan. Na ni majangili na ambao sabra shaka parok pana ni wengi zaidi. Ai, Jackie Chan mtoi wake anamuita papa, dadi, dadi kuja. Rrrr, listen, kuja hapa daktari. Fungueni hii mlango. Fungueni. Akadai mwenye anaweza fungua hiyo mlango tu ni Andrew. Andrew ndiye anatua na mwiza akafungua hiyo mlango, sisi hatuna kitu ambacho tunaweza tukafanya mara tukatenda. Ai, akajifanya amekufa. Cheki, unaona? Na ni plan. Najua amevaa kama wao, wakienda mbele anawavamia. Hey, listen, asante sana. Maridadi. Na unatumia zile bunduki za magaidi, kwa hivyo hizi bunduki za magaidi zinaweza kuwapata. Listen. Barabara. Maridadi. Lazima wachomwe manzi ya Raizo. Manzi wetu Axiao Su. Jackie Chan ako na bunduki za majangili vile vile anawadunga dunga. Asante sana Susana, ama ukipenda Xiao Sua. Barabara. Tulioru. Listen. Ni Chuko Pike plani. Akajifanya amekufa cheki. Ku. Akajifanya amekufa. Wakati walipita tena akaamuka, akawapata za nyuma. Cheki. Alala yaye. Jackie Chan yako na bunduki za kukabiliana na hawa magaidi. Sio wakati walikuwa wanajifanya na ni wengi. Chungeni Jackie Chan. Majangili ni wengi. Chukua kombora. Asante. Maridadi. Why? Wanatumia masilaha za hawa hawa magaidi kuwavamia. Jackie Chan sasa. Gojeni tuende mbele. Na huyo ni Lisene. Nigothie nigothie. Wakienda mbele anawaua. Cheki plan. Yeye ako nyuma Anawatuma mbele kiplana. Kisha upande mwingine Jackie Chan na yeye anakabiliana na wale wengine sasa. Ai, asante. Anajikinga na mmoja na kisha kupiga wale wengine marasasi. Jackie Chan anajikinga na moja kisha kupiga wale wengine. Asante sana. Mateke, madondi, marasasi. Anaitwa Jackie Chan huyu. Kuonyeshia marasasi sasa. Jackie Chan kuonyeshia marasasi barabara. Wa ai, asante sana. Kisha manza na yeye ndio upande mwingine sasa. Ai, na muda unayeyoma bado mtu yana nyonyo. Asante. Why? Xiao Su anawaandalia kuwa andalia sasa. Special Operations Officer Jackie Chan na yeye tumia ujuzi karate taekwondo na kujuru. Yeye ni mnoma sana Jackie Chan. Karash vunja shingo. Anaitwa Jackie Chan na bado hajaokoa mtoto wake. Nie.
发现枪没电了。
Ni mimi. Lakini kidogo kumbe jangili alichomoka makosa. Jangili alichomoka ise. Jangili amechomoka. Ha ha makosa. Na sasa amenyonya damu mingi sana ya mtoi, kwa hivyo sasa yuko na extraordinary mahinya. Manza anamaliza wale wengine na sasa bila shaka pale jitu lenyewe Andrew Likwara zenye wizi. Pato moja zimwa. Maskini manzi. Kijana wetu ndogo itar gongeshwa. Kaya yoyo dondi karibu pasue kichwa ya tolewa. Jachana na kwa lisen. Mwanzo anajua hili jitu ni hatari kubwa. Lisen. Tukue watatu tumupate. Niĩ ndikwenda thiĩ mũrĩ erĩ. Manzi kama tateka ona niĩ sio ngang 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 chek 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 risen chek risen ngang tingang. Kwani wewe ni safari rally? Gokeroke nitaamuka kesho kutwa. Nitaamuka kesho kutwa. Salala Jackie Chan ili jitu ni noma. Maskini cheki anafanyiwa unyama. Jackie Chan sasa. Jangili ameamuka akiwa na extraordinary mahinya. Jangili ameamuka akiwa na extraordinary mahinya. Maskini mtoi wake na yeye ndiye huyo huyo yai. Anashindwa atafanya namna gani wala atatenda namna gani, na hapa basi bila shaka pale babake anahitaji usaidizi. Babake yuwahitaji usaidizi, atafanya nini wala atatenda nini? Jackie Chan woyeyai kanyangwa mgongo. Jitu limedhoka hili, jitu limedhoka. Lakini kidogo hivi damu yote yenye ilikuwa kwa mifereji ikaanza kurudi ndani ya Nancy. Asante sana. Mwanzo Nancy ametengenezwa ile formula ya breeding steel ni noma sana. Mwanzo damu ilianza kurudi mbio mbio na ina degenerate, kumaanisha hapa basi inajiongeza, mavitamini zinajiongeza, damu inajiongeza. Mwanzo ile technique na ile formula ya breeding steel manzi ni noma sana, imetengenezwa kidisani kingine hata uweze kuelewa. Mwanzo ilianza kurudi na irudi inarudi kuwa na full force. Cheki 37 8 maridadi, inarudi kwanza kuwa imejiongeza mastamina, inarudi kuwa imejiongeza manguvu. Na hapa naye Jangili ameamua kumuua Jackie Chan sasa. Jangili ameamua kumuua Jackie Chan, tazama. Jangili ameamua kumuua Jackie Chan akufe kuu. Jangili ameamua kumuua Jackie Chan akufe kuu. Oyeyai, maskini Jackie Chan sasa. And now you die. Hapa kuna moto. Hapa kuna moto wenye unatumiwa kuchoma hizi makemiko. Santa, lakini kidogo hivi manzi wetu Sixy the Nancy alikuwa engrea cheki kula risasi ya kichwa. Asante sana kula marasasi, lakini huyu jamaa ako bulletproof, ako bulletproof. Jackie Chan kuona mtoto wake akatoka na wazimu. Manzi wetu hapa basi Susan Zauchi kuja kumdunga mgongo nekiobanero Kenya mwanake moda nekiobanero tomo obanere kujeni nyinyi wote nyongwa. Santa combination force. Jackie Chan chunga Dunga Jackie Chan. Jackie Chan akadungwa, kumaanisha anawekwa zile mabiochemical ndani yake maskini. Zikaanza mabiochemical zinaingia ndani ya Jackie Chan. Kisha kikainuliwa kinyamonekioyo hoye hoye, kikarushwa kwa moto, lakini kikakataa na mkono wa Jackie Chan. Kikakataa na mkono wa Jackie Chan. Na pale chini kuna moto mingi, hapa chini kuna moto mingi. Rrrr, kichuma kinateremuka, woi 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 woi. Jackie Chan utafanya namna gani? Mtoi wa Jackie Chan alikuja kuweka, kimekataa na mkono wa Jackie Chan, kimekataa na mkono wa Jackie Chan. Rrrr, vuruta Jackie Chan nacho kimekataa na mkono wa Jackie Chan, na chuma inateremuka, ifanye ni kata mkono wa Jackie Chan. Mkono wa Jackie Chan ukakatwa na kubakia ndani na kile kibidhaa, lakini kibidhaa kikagongwa kikateremuka hapa, basi Andrew kuteketezwa. Wa, twendeni. Na hapa kunataka kurepoka sasa. Hapa kunataka kurepoka. Risen, Jackie Chan, Suzana na manzo wetu Nancy. Tuchomokeni. Moto ikamzima hapa basi Risen kurupa nonana kunarepoka vibaya sana. Cheki venye ambavyo kunarepoka sasa. Na Risen amebakia kurupa nonani, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wakamkosa Risen. Nancy ndiye hamini. Risen uko wapi? Manze kaambiwa tuchomoke, there is no time. Hatuna wakati wala sekunde hata moja ya kupoteza. Hatuna wakati wala hata sekunde moja kupoteza. We gotta go, we go, we have to go. Chomoka mbio mbio. Jackie Chan, manzi wetu Suzana, yani Xiao Suzana, hali kadhalika besi na Nancy. Chomoka mbio mbio. Ashalala ololo yaye, wakatoka mbio mbio. Wanananananana maska na karapuka. Nakumbuka hapa basi ni hiki kibidana kiko juu hewani, usije kasahau ni ile Starship Trooper na iko juu hewani, ni Starship Trooper na iko juu hewani. Ololo yaye, na Jackie Chan amekatwa mkono, maskini wa Mungu. Jackie Chan alimwambia Nancy wakiwa hapa basi bila shaka pale na Xiao Su wachukue parachute wateremke. Chukua parachute faster faster. Chukueni parachute speed speed kidogo hivi. Hakukufa. Nishakwambia ujamaa hapa basi ni bulletproof. Ni fireproof. Ndiyo huyo. Amechomeka lakini bado hajadedi. Amechomeka. Jackie Chan akapiga hao hapa basi wateremke na parachute. Mwanzo hataki wakufe wote pamoja. Na Jackie Chan anatumia mkono mmoja, hawa wameshachukua parachute sasa wanateremka design kama hiyo. Wanateremka design kama hiyo. Fungulia parachute yani miavuri. Ashanada. Ololo yaye. Jackie Chan akaanza kusikia hapa basi masauti ya mtoto wake akimuita. Oyeyai. Nakumbuka aliweza kudungwa na ile bidhaa Jackie Chan. Akakumbuka venye aliambiwa hapa basi na Dr. James kwamba hapa basi ile chemical inakuwa hatari sana. Hapo ndipo Jackie Chan alikumbuka mbali na ile bidhaa kuwekwa kwa mtoto wake iliwekwa ndani yake. Na wakati alidungwa hapa basi na Dr. James ilichangamuka. Jackie Chan hakujua mkono ikimea. Kumbe mkono wake ilimea. Kumbe hata Jackie Chan ako na breathing steel ndani yake, mkono ukamea. Eh? Inyamu ni njega ĩno nĩkĩo ĩrethwo. Mkono ukamea. Ukabamano. Kwanza ni mkono fresh uko na nguvu zingine extraordinary. Mkono fresh uko na nguvu extraordinary. Ai, gũtirĩ ndũngĩkorwo na moko merĩ we. Jackie Chan. Dr. James aliwacha kati ya breathing steel ndani ya Jackie Chan. Dungwa sasa. Chukua, chukua. Najua unakosa kukufa, mwanzo uko na huu moyo. Kwa hivyo Jackie Chan akauchomoa ule moyo. Ule moyo wa breathing steel. Jackie Chan akauchomoa. Wewe ukuwa na hiyo uwezi ukakufa, akauchomoa. Sasa hauna. Sasa hauna. Rega gukua ngũinamĩrie. Kisha chukua parachute. Katukue nawe ũrĩa andũ nĩ erĩ. Andũ nĩ erĩ kitu gani? Moto ukampata. Na sasa yeye hana moyo. Hana moyo. Kibidhaa kikarupuka design kama hiyo sasa kumlipua sasa Andrew for kishua. For real. This time round lazima alipuke mwanzo hana moyo. Moyo umeweza kung'olewa na jamaa wetu Jackie Chan. Jackie Chan akagongwa na chuma akawachilia ule moyo. Kuachilia akafaint. Na akajua angani. Hapo ndipo hawa nao waliamua sasa kwenda kumwekea hapa basi ile parachute. Tuende tumwekee parachute. Tumwekee parachute aweze kuidandia. Tumwekee parachute aweze kuidandia. Rrrr, chap chap. Jackie Chan akawekewa parachute ili ipunguze ile speed. Ikapunguza speed. Kupunguza speed. Kwa hivyo akaanguka baharini hapa basi akuwa hana speed mingi. Unaona? Akaanguka baharini akuwa hana speed mingi. Kisha speed speed basi bila shaka pale wamfuate pale baharini wakaokoa maisha yake. Jackie Chan amekuja kugundua.
Pia yeye ni breeding steel. Yani ako na breeding steel ndani yake, kuna nguvu za breeding steel ndani yake kijana wetu Jackie Chan. Asante sana. Fast fast hapa basi bila shaka pale mwanzo wetu Axiao Suzana wakiwa hapa basi bila shaka pale na Nancy kuingia moja kwa moja hadi pale baharini na kumchukua hapa basi bila shaka pale kijana wetu wamchomoe baharini. Speedy speedy Jackie Chan, Nancy wakiwa hapa basi bila shaka pale na Xiao Su na kuchomoka pale wakiwa hapa basi wameweza ku accomplish mission. Mwanzo Andrew is dead. Barabara. Andrew is dead. Kitu na jambo na ambalo limeweza kumfurahisha sasa hapa basi bila shaka pale Jack Chan. Mwanzo angalau sasa for this time round wataweza kukaa kwa amani. La ashalala. Wakiwa hapa wakafahamishwa kuna mtu ameiba zile doki ila tape. Mtazamaji, kumbuka tape yenye iliweza kuchomolewa inasemekana imeibiwa. Nani ameiba? Imeibiwa. Ololo yaye. Na kulingana na wao wanaamini Risen alikufa. Kulingana na wao wanaamini ati Risen hapa basi ni kuisha maneno. Sasa Jack Chan akiwa hapa anasikia breeding steel unasikia nini? Makagari na nenepa pole pole. Alala yaye. Jackie Chan amekuja sasa kukumbuka vile vile pia yeye ako na part of the bleeding steel wakiwa na mtoto wake. Kumaanisha sasa hii ni familia ambayo ni hatari kubwa. Imagine mkono ilikuwa imeng'olewa yote, sasa ako na mkono wengine kawage dhaka. Alala yaye. Jackie Chan. Asante sana. Jackie Chan walikuja kuporea ara zenye wizi hapa basi wakiwa na Xiao Su, na hapa ndipo Xiao Su alikuja kumfahamisha, sikiza. Huyu Risen kwanza akamwambia tagunya nini? Huyu Risen sio mtu hivi hivi. Risen wamekuwa wamelewa pamoja na Nancy. Walilewa pamoja na Nancy kwa children's home yake Isabella. Na babake alikuwa mraguzi wa masiraha ambaye aliweza kuuawa na Andrew. Kwa hivyo yeye Risen alikuwa after revenge. Pia yeye alitaka sana Andrew aweze kuuawa mwanzo kabla Andrew hapa basi bila shaka pale hajaanza kutengenezwa na Dr. James, alikuwa mraguzi wa masilaha na aliweza kumuua babake Risen. Kwa hivyo Risen alikuwa na haja sana na kumuua Andrew. Mwanzo Andrew alihusika na kifo cha babake. Kwa hivyo pia hapa basi alitaka revenge huyo kijana wetu Risen. Lakini hata hivyo hapa basi bila shaka pale huenda Risen bado ako uhai. Na ndipo Jackie Chan alikumbuka Risen siku moja ya siku ya birthday yake hapa basi bila shaka pale manzo wetu Nancy, Risen alikuwaga hapo kando. Kwa hivyo Risen anamjua sana hapa basi bila shaka pale huyu manzo wetu Nancy. Mwanzo wamelewa pamoja kwa ile children's home yake Isabella. Hayo yote basi Jack Chan aliweza kukumbuka. Na kama ile tape imeibiwa, alijua mara moja tape imeibiwa na Risen. Tape imeibiwa na Risen. Risen ndio huyo alikuja akaletea manzi zawadi na akajificha na akachomoka. Na kisha Risen akaanza biashara ya kutafuta watu ambao wanaweza nunua nini? Breeding steel. Akaanza biashara kutafuta mtu ambaye anaweza nunua breeding steel. Moja ni kama huyu.
Price is no problem.
Price is not problem.
If you got for me what you said in email,
Kama uko na hiyo breeding steel, nitakupatia pesa mingi zaidi kuja hapa upande wa Moscow.
come over.
Ndio hiyo tape. Kawage dhaka nini datoga. Kina kamwambia sio leo hii.
What?
Nataka kwenda dinner.
And I can survive from here.
Tunakutana na Jackie Chan.
I have a dinner date with Jack Chan.
I have a dinner date with Jackie Chan, kwa hivyo sitakuletea leo hii. Kwa hivyo hii ni kutuonesha hapa basi kuna uwezekano wa kupatikana Breeding Steel Part 2. Otherwise, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Breeding Steel Part 1 ni mwisho mwisho. Wakubishi ni wako Mansorector, the top ranking DJ, ranking Afro Amigos, Breeding Steel mwisho mwisho.